Alright. Usisahau ama usishangae ni kwa nini mamero yangu leo haitaki kunyoka. Kunalingana ni nani nilikisi. Mwanzo najaribu ko limekataa kunyoka. But alright, asante basi. Maridadi. Moja kwa moja basi tunakuja kulianza picha letu design kama hii shasha. Endapo ni picha ambayo hapa basi nimeweza kuletwa kwako na producer kwa jina la Boney Kapoor. Endapo Saranda Kapoor ama ukipenda Boney Kapoor. Boney Kapoor huyu ni producer moja kutoka kwa upande wa Bollywood. Picha The Wanted. The Wanted ikuwa hapa basi ni title kamili la horror cinema, na tunakuingilia moja kwa moja hapa basi bila shaka pale hadi kule upande wa United States of America, upande wa United States of America. Na endapo hapa basi bila shaka pale tunakuja kumpata hapa basi ukipenda jangili fulani ambaye anajulikana kama vile Don Gani. Don Gani hapa basi bila shaka pale kujionea pigano za kickboxing. Alikuwa amekuja kujionea pigano ambazo hapa basi zinaendelea ara zenye wizi. Pigano hapa basi bila shaka pale ukipenda za kickboxing sasa. Cheki maneno, pigano za kickboxing. Huyu ni jangili moja kati ya magaidi ambao ni hatari zaidi kule upande wa India shasha. Ni jangili moja kati ya magaidi ambao ni hatari zaidi kule upande wa India. Alala, ashalala, Boney Kapoor ndiye producer wa Horror Cinema. Uko naye hapa basi bila shaka pale Don Gani. Don Gani ni huyu jangili shisha. Kwa uwanja nako ni kitanzi baina ya wanawake. This is hapa basi bila shaka pale women kickboxing, lakini alipigiwa mawasiliano,
China from Mumbai.
Hold करने दे।
akapigiwa mawasiliano kutoka kwa upande wa Mumbai, India. Chukua kisha yule manzi kiss of death, kisha kumalizia mwenzake. Don Gani alipigiwa mawasiliano akafahamishwa namna gani?
बोलना बोलना आगे बोल।
Golden is dead.
Murder हो गया है और यहाँ पानी के माफिक खून बह रहा है।
तुम लोग कुछ मत करना, मैं परसों मुंबई।
Simu kuchomoka upande wa Mumbai, India. Akapigwa simu kuchomoka upande wa Mumbai, India, akafahamishwa kuwa naibu yake kwa jina la Golden ameuawa.
Huyu ndiye jamaa starring kwenye sinema. Jina lake ni Salman Khan. Bas, huyu akafunga mlango. Unafunga mlango ya nini Vavarai? Lazima ngoja nikuonyeshe. Wewe, nyinyi ndio mnatuchokoza, mnatuleta hapa. Nimefunga hiyo mlango kwa sababu lazima tukuue. Na akatupa funguo. Vavarai, ukatupa funguo utalia ukitafuta ufunguo mlango uhepe. Jina la huyu jangili ni James. James mwenyewe ndio huyo. Salman Khan. Huyo ndiye jamaa Rishtan kwenye sinema. Yeye anakuwa na kikosi fulani cha mabeshte naye hafanyagi mtu yoyote kazi. Chukua moja. Ukafunga geti ati muniue. Akawanza sasa. Majangili wake Don Gani. Leo yeye na mabeshte wake wamelipwa na Data Pawale. Kitanze shasha. Wa! Huyu ni umeme nani? Chuma. Pata huyo. Gigigigigigi. Anaitagwa Salman Khan. Anaitagwa Salman Khan. Na yeye bana machizo. Achukua. Ai, jangili kona ile fungua weshe. Alichoka akifunga mlango. Sasa anatafuta funguo hepe. Anatafuta funguo hepe shasha. Pitu pandwa chini design kama hiyo shasha. Kisha kuwawekelea. Hii ni kazi amelipwa. Amelipwa. Amelipwa na Data Pawale. Aweze kuwashambulia majangili wake Don Gani. Wa shalala. Majangili ambao wanaogopewa zaidi huku mtaani. Lakini sasa jamaa wetu Salman Khan dangamanya. Salman Khan dangamanya. We Salman Khan dangamanya, cheki maneno kidogo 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 kidogo. Jamaa kumbe ni kufuri anajaribu kupepeta ahepe. Majangili wote wameonwa kando. Vavarai, ukachoka ukifunga. Ha? Nilikuambia tu usifunge gate. Eh? Na akachomoka. Salman Khan, Jitu jamaa na Ari starring kwenye horror cinema Waya ya Umeme.
अपने कज़न से मिलने जाने वाला था ना, तो जा।
Ya hapa basi nishakufahamisha jamaa wetu anakuwa na kikosi chake hapa basi cha mabeshti. Wao hawafanyii mtu yoyote kazi. Anakuwa na kikosi chake hapa basi bila shaka pale cha mabeshti. Alright.
हाँ?
Kumbe sasa moja kati ya mabeshti wake ndio huku kwa jina la Aje.
कौन?
Aje babake anakuwaga hapa basi bila shaka pale na gym. Pale mamanzo anakuja kufanya nini? Pale mamanzo anakuja kufanya mazoezi. Wawe kati ya mamanzo ambao anakuja kufanya mazoezi ara zenyewe hizi ni ikiwemo hapa basi manze kwa jina la Aisha Takia. Na jamaa wetu anamuonaga Aisha Takia anatokwa na wazimu. Kwanza kumuona tu hivi akaanza kuimagine ati manza kuwa malkia na akiwa queen. Inaitagwa daydreaming. Kuona manze tu cheki manze kwa jina la Aisha Takia. Olele yaye ashalala inda. Sasa hii ni daydreaming. Ana imagine ati manze akiwa malkia na yeye akiwa mfalme. Hii sasa ni imagination, ni kuota naota. Huku naye aje amehandwa na babake. Kila siku nakuja hapa kuchukua pesa, unaenda unatumia na marafiki wako. Sasa Aisha Takia alikuja akaambia hapa basi bila shaka pale babake aje, akamwambia coach, kuna watu wanachungulia. Sasa manze cheki akitaka kudanza, chesa cheki inda. Naye jamaa wetu oka haya. Salala. Todere. Givadei givadei. Haya haya haya. Wewe. Ni nini mnatingiza tingiza manyungurus? Ni mazoezi. Mumelipa nani gym? Nani mumelipa? Hakuna. Aje. Hawa ndio marafiki wenye na tabia na wao. Hawa ndio marafiki wenye na tabia na wao. Hebu ambia marafiki wa wote watoke na nisiwahi waona hapa tena. Sasa angalia ni tabia yenye mko nao mnafanya babangu anifukuze. Kama pia mademu wanafurahia wakitigiza hivi na sisi tunatigiza hivyo. Tukifanya hivi na wao wanafanya hivyo. Si unaona wale wanatuonesha masaidongi. Sasa cheki jamaa yetu. Inda, inda, inda wewe onia huyo abebwe bwana. Weshe. Mtazamaji usishangae Usishangae ni kwa nini wanaume wanalipigi kuku. Ni mambo kama haya. Tuchomoke ara hizo sasa, tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale inspector wa wana polisi ambaye anajulikana kama vile Tarpade, Inspector Tarpade.
अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ।
Inspector Tarpade mwenyewe ndio huyu, anapenda sana kukula kwa kubel.
आज का gold.
Huyu naye ni afisa mgeni ameletwa ara zenye wezi.
Yes sir.
Note कर।
Ni mgeni.
Yes sir.
Okay, Kaburo Kiprono, hebu jaribu kupiga mimi risasi hapa. Tafadhali nofanya haraka. Hai, sasa mkubwa.
Sir.
Mkubwa anawezaje kupiga wewe risasi? That is an order. Kama hutanipiga risasi mimi nitakupiga risasi. Nimekuambia jaribu kupiga mimi risasi. Okay, kama huwezi pima mimi, nataka upime hii chupa. Fanya haraka. Akamisi.
Gold medal.
Wewe ndiye nasikia ati sasa wewe ndiye mtadhi njorwa. Wewe ndiye nasikia ati wewe ndiye mtu ambaye upande wa kulenga shabaha bana machezo eh? Unaona benye umegonda? Unapao kuwa polisi unakuwa na tumbo kama hii. Eh? Nasikia? Sio kukuja hapa kuleta ati mambo ya unakaa umekonda konda. Polisi ndiye serikali. Na serikali kama iko na mkono mrefu, tumbo inafaa kuwa imefanya nini? Tumbo inafaa kuwa imenona. Nasikia eh?
जानते हो
Hatutaki mahenja, hatutaki watu wamekonda konda. Lazima utengeneze chakula ya serikali. Nasikia kijana eh?
Sir?
Especially chakula ya mkubwa. Especially chakula ya mkubwa inatengenezwa mara moja. Wakati huo huo, huyu Inspector Tarpade, mtazamaji umcheki vizuri zaidi.
Local
Mwanzo kuli kuingilia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Asho Korati. Asho Korati akadai kuna mtu ambaye hapa basi anamhanda. Sasa huyu anahanda Asho Korati ati asijenge. Asho Korati anataka kujenga nyumba, lakini kuna mtu anamuitisha pesa.
बोल दिया 10 पेटी।
Nimemwambia nipatie shilingi 200,000. Ng'ombe wewe. Si nilikwambia muitishe 2.5 million.
10 साल
Unaona? Huyu mdozo wa polisi huyu Inspector Tarpade ametuma gaidi ahande Asho Korati amuitishe pesa. Sijui kama unaelewa mtazamaji. Inspector ndiye anatuma gaidi akahande mtu. Sasa gaidi anaitisha 200,000, anaambiwa aitishe 2.5 million. Wakati huo huo basi tukuje kumpata ama nyumbani basi naye Aisha Takia. Aisha Takia ametoka kwa familia ambao ni maskini na wanakuaga hapa basi bila shaka pale na landlord. Kuna jamaa fulani ambaye sasa anakuaga landlord, jina lake hapa basi ni Sun Gates.
Charming and handsome hero.
Yeah, sasa Sun Gates juu akina Aisha Takia hawataki kulipa nyumba, wanazubaishaga. Sikiza, Aisha Takia wanakaa na mamake na brother yake, baba yao aliaga dunia na wao ni maskini. Na sasa juu hawana pesa ya kulipa nyumba, wanazubaishaga hapa basi huyu Jokopai kwa jina la Suna Gates.
मेरी
Wanamzubaisha Suna Gates eti Aisha Takia ni girlfriend wake. Lala yaye. Sasa jamaa anazubaishwa ili asiitishe hapa basi pesa za nyumba. Mwanzo yeye ndiye landlord. Kwa hivyo sasa hapa basi yeye anazubaishwa huku anasoma sasa ati alikuwa anasomewa barua ati yeye ndiye mtu yule jamaa most handsome.
से
Ini kada ya nguvu. Mtu kama mimi, mtu kama huyu anahitaji dem kama huyu, unaona? Eh?
जानू
My dear, wacha nikwambie, usikubali nichukuliwe na mtu mwingine. Unaona? Mtu kama mimi, jamaa wa nguvu. Na ukicheki jamaa mwenye anasema wa nguvu ni mautete. Ni mautete, maguta. No, hakuna kitu baya kama wewe kuwa mwanaume alafu unanona mpaka shingo. Cheki. Hoi! Mautete. Utaweza kweli? Na upunguza mafuta mpaka maza kacheka. Nasikiaga vizuri sana ukicheka. Wapi? Oye. Na anazubaishwa na manze juu manze hawataki kuwa wakilipa nyumba. Wakati huo huo shasha, pahali ambapo hawa mabeshte wake akina Aje na jamaa wetu Salman Khan wanaporeaga, majangili wake Don Kani wakakuingilia.
तू जाता बोलना, बोल बोल बोलना,
Ako wapi Salman Khan? Ako wapi Salman Khan?
ये क्या पूछा बोलना?
Ako wapi Salman Khan?
कहाँ राधे, कहाँ राधे?
Wewe, mimi ndiye Salman Khan. Patwa kofi. Jamaa akahisi kitefutefu.
मैं राधे हूं।
Mimi ndiye Salman Khan. What? Usiwahi nikamata design kama hiyo. Mduzi nataka kuongea na wewe.
बोलो।
Okay. Mduzi nataka kuongea na mimi eh. Haya, twende. Na elewa hawa ni majangili wake Don Kani.
Majangili wake Don Gani. Jamali nigogesha chuma. Hapa basi majangili kama vile Shayana yule manze pamoja na hapa basi bila shaka pale James walikuwa mtaa. Sasa Golden, ukumbuke mdozi kamili, yani Don Gani ako upande wa United States of America. Golden ndiye anaongoza hichi kikosi sasa. Unaona? Golden anaongoza hichi kikosi.
अबे मस्जिद के सामने से चप्पल चोरी नहीं होती, जिसे जरूरत होती है उठा के लेके जाता है।
Jamaa yetu akapigwa mwashi. Na ako mbele ya hapa basi mdozi, naibu wa mdozi kwa jina la Golden.
बाजार जाके दूसरी।
Hawa watu wakileta ujiga kata wote vichwa.
तू जानता है तू अब तक जिंदा क्यों है?
Simu tena ikapigwa.
क्या?
Okay, edeni kwa kanisa. Hiyo kanisa iko hapo karibu, nasikia leo kuna wako na chama. Hizo pesa zote mubebe. Pastor akileta ujiga mkatakate muue. Wakazima simu.
मेरे लिए काम करेगा
Kwa nini unapiga simu ya kutisha na unaona mimi niko hapa?
इसलिए
Kamwambia mimi niko job. Job gani? Ulitushambulia. Ulitushambulia.
दे
Golden akamuuliza, watu huku mitaani wanaonaga majangili wangu wanahepa, lakini wewe unavamia majangili wangu kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Huyu ndiye jamaa wako kwa mkono. Pigwa kofi akawekwa kando. Hebu ngojeni. Haya, si nimemgonga mbele yako. Mimi nafanyaga kazi kwa sababu ya pesa. Ukitaka nikufanyie kazi, nilipe. Data Pawale alinilipa kuvamia magaidi wako. That's why niliwavamia. Unataka nikufanyie kazi? Nilipe. Nitakufanyia kazi. I am independent. Oe.
तो बड़ा
Na kazi zingine unaweza?
ये भाई
Mimi nafagiaga kufagia.
मत ले।
Wow, unakaa wewe ni jamaa mapawa sana. Mpaka manza ka imagine ati venye wanaweza fanya mapenzi na yeye. Cheki. Sasa hiyo ni imagination. Sasa huyu manze kwa jina hapa basi la Shayana amesha imagine. Anamuuliza, unawezana manze kama mimi? Kamrushia bunduki. Demoru. Didhekaga. Mimi ni mdedi. Wewe mpaka Shayana akamnoki.
चलाता भी अच्छा।
Kama mnataka niwafanyie kazi, bora tu mnilipe. Nimwambia watu watoke ama niwapige marisasi, mnatoka nikipita. Hey, niliwa sasa majangili nataka mtu kama huyo. Bas, mimi nataka jangili kama huyu. Mneno unasema jangili kama huyu na meno imeng'olewa. Au unasema meno, mimi niligongwa kichwa ikapasuka. Huyo katale muru. Huyo jamaa ni mdedri. Hey, kugongwa kofi tu meno inang'oka. Kofi tu jino linang'oka. Wamemuogopa. Lakini hata hivyo sasa nao majangili wake Don Gani wakiongozwa sasa na Golden wakampatia job jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Salman Khan Shasha. Weketi huo huo. Weketi huo huo hapa basi bila shaka pale Inspector Daware ndio huyu. Alikuja akafukuza kila mtu hapa. Alimuona manzi wetu Ayesha Takia. Niliwahi ni inspector. Unaona ile ni polisi eh? Hii ni gari ya polisi. Sasa nataka kujua wewe unaitwa nani? Unatoka wapi? Kwa nini unatembea mchana? Kwa nini unatembea huku mchana ovyo ovyo? Kwa nini uko peke yako? Makosa ingine, kwa nini uko mrembo namna hiyo? Unajua hii ni kuhatarisha serikali. Eh? Kwa nini uko mrembo namna hiyo msichana? Haya ni mashtaka. Jibu haraka haraka. Kwa nini uko mrembo namna hiyo mpaka inspector wa polisi akikuona anaanza kushikia, anahisi anaanza kushikashikwa na geti nyaku? Hebu niandikie namba yako hapa haraka ama ukuwe na makosa mingi zaidi. Andika namba yako hapa mara moja. Ha? Kwa nini sura yako inakaa inaweza maliza mtu? Kwa nini uko mtamu namna hiyo? Hiyo yote ni makosa. Akamwandikia namba yake ya simu. Inspector akaja akisema namna gani ati just like cocaine. Ati ni mtamu kama cocaine.
साली चलती फिरती कोकेन है, cocaine.
Na unaona amejaa kwa gari la polisi kumejaa mademu. Walola yaye. Alright. Sasa upande mwingine jamaa wetu ameanza kufanyia magaidi wake Don Gani kazi. Naelewa mbeleni alikuwa amelipwa na Data Pawale. Lakini sasa anafanyia Don Gani kazi.
नहीं अभी
Ametumwa na Golden waue jangili wake hapa basi Data Pawale. Erwa nimeshakufahamisha. Kumbe na wanapolisi walikuwa mtaa. Cheki maneno. Walikamata moja kati ya magaidi. Wanapolisi walikuwa mtaa. Zaidi kwanza wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Commissioner Ashraf Khan. Commissioner Ashraf Khan. Punde si punde inspector akaingia.
होने वाली है, पता करो।
Nero commissioner ni mkubwa kuliko inspector. Weka huyo ndani.
Commissioner Ashraf Khan hataki mchezo, anakabidhiana na magaidi vilivyo. Huyo ndiye jangili ambaye wanataka kumuua, ni jangili wake hapa basi Data Pawale. Ndio nilikwambia huku kuna vikosi viwili vya kimagaidi, Data Pawale na kikosi chake, Don Gani na kikosi chake. Don Gani hapa basi bila shaka pale hayupo, mwenye anaongoza kikosi chake ni Golden. Sasa majangili wake Golden wakaambiwa, nyinyi dirini na huyo jamaa mnataka kuua, wacha nisubaishe polisi. Sasa Jamaa alichukua bunduki. Ayai, Don Inspector Salman Khan alipatana hapa basi na wana polisi. Hey, mkubwa, chukua DOE. Kwani wewe kichwa yako ni mbaya? Nimeokota hiyo bunduki pale na nikaona bunduki zinafaa kupatiwa polisi.
वहां पे
Pale nikaokota. Nikaamua niletee serikali. Chukua hiyo. Ama niende nayo. Sasa na majangili wake hapa basi bila shaka pale Don Gani wakapata nafasi ya kupata ule ya kumuua yule jangili wake hapa basi bila shaka pale Data Pawale. Kwa mkono. Walikuwa wanataka tu kumuua. Dungwa visu kutambalizwa. Wakati ambapo basi wanabonga stara kama hiyo, Ayesha Taki akapita. We, mrembo, hebu kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja, kuja haraka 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 kuja hapa. Okay, ongea nani na huyo? Jangili ameshauawa tayari. Hiyo ilikuwa mishoni hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Salman Khan.
तलाशी लेनी पड़ेगी।
Okay. Kuna bunduki imepatikana hapa sasa, lazima tusearch kila mtu, lazima tuguzaguza wewe kila mahali tuone kama uko na bunduki.
एक minute,
Wewe mkubwa. Usisumbue serikali ikifanya kazi yake. Mkubwa. Usisumbue serikali. Siwache nikuangalilie patwa moja. Unataka kuangalia demu guzaguza nini? Si mimi ndio nimepata bunduki, niangalie kama ako na bunduki nyingine. Eh? Sasa nikuulize, umenigogea wewe, enda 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 enda. Niki ndutige uli mwache ujinga, enda enda enda. Sasa umenigogea nini? Eh? Ukiwacha hata mimi niangalie huyo demu. Unamwangalia huyu ni mali yangu, nataka kuangalia. Kwani ameenda wapi ntem? Mkubwa si ametoroka? Wakati wa huo commissioner akaingia.
कौन है?
Kitu gani kuendelea hapo, huyo anafanya nini hapa? Mimi niokota bunduki nikaletea serikali. Sasa nikaambiwa ati niko na makosa. Okay, wachana huyo, tuende kazi nyingine. Unaona? Akazubaisha wanapolisi na akapatia manze hapa basi nafasi ya kuhepa. Wacha hivyo, akazubaisha wanapolisi wenzake wakapata nafasi ya kuua majangili wake Data Pawale.
MLA Yadav
Sasa Data Pawale alitokwa na wazimu.
वो कुत्ता।
Data Pawale alitokwa na wazimu kuona hapa basi jangili wake ameuawa. Kwa hivyo Data Pawale akadai atafanya revenge. Kufanya revenge akaamua ataua mwanasiasa fulani ambaye ana support akina Don Gani. Unaona Data Pawale. Kwa hivyo yule mwanasiasa mwenyewe ndio huyu. Data Pawale akaamua kumuua. Cheki maneno, mwanzo huyu ndiye anapatia kile kikosi cha paa. Akampiga risasi Data Pawale shasha. Wa ni revenge ya venye jangili wake aliuawa na kikosi cha magaidi wake hapa basi, venye gaidi wake aliuawa na kikosi cha kina Don Gani, na yeye Data Pawale akaua mwanasiasa ambaye ana support akina Don Gani. Kisha akaita wanaripota wa habari. Akasema mimi ndiye Data Pawale na nimemuua huyo waziri. Puh! Namna hiyo. Na mtu yote akicheza na mimi, kama ni polisi, kama ni magaidi, ngoja kidogo kwanza. Mimi ni jambazi wa majambazi. Mtu yote akicheza na mimi nitamuua. Sasa Data Pawale ati nikutisha ili magaidi wake Don Gani waogope.
अच्छा नहीं है।
Sasa alikuwa anasoma ile story kwa magazeti. Alafu sasa hapa basi naye Suna Gates anamuonaga manzo wetu Ayesha Takia anatokwa na wazimu. How are you? Dekuo dekuo Suna Gates. Ai, ni mimi nasalimiwa kweli. Kumbe Ayesha Takia aliamua kuja kumshukuru jamaa wetu kwa venye alizubaisha hapa basi mwanapolisi. Wewe nie kamu kamu kamu. Venye ambavyo alizubaisha hapa basi mwanapolisi.
Hi, thank you very much.
Nimwambia hi. Asante sana.
उस रात अगर तुम नहीं होते तो वो inspector.
Yule inspector wa polisi basi alikuwa amezoea kuniharas, lakini ulikuja ukanisaidia. Akina aje wako mtaa. Jimito akamwambia hapa basi na mimi nakaaga na mabeshte wangu. Tunakaa tu stare kama hiyo. Na umesimama. Panza akamwambia asante. Wewe ni mrembo wa warembo, juu ya warembo, mbele ya warembo. Asante sana. No, jamaa anageuzwa kama chapati juu ya hasira.
तुम्हारा नाम
Ololo yaye. Suna Gates. Kuna mtu anapika chapo pale rotikano. Kidogo kaingia jangili. Ah, jangili kwenda kumaliza. Patwa doni moja. Kisha wale mabishti wake wakaingilia. Oh, wewe Suna Gates akahepa. Jangili akafuata na wale mabishti akina Aje wakamfuata hapa basi bila shaka para gaidi. Sasa ni manze sasa bila shaka para speed speed achukuliwe apelekwe hospitalini. Achukuliwe apelekwe hospitalini. Huyo manze wetu Aisha Takia mwanzo ameumia nini?
Ameumia mkono.
Line है तो क्या हुआ?
Kufika kwa hospitali, Dr. Nyaga aliwaambia sikiza. Kwanza unalipa. After kulipa ndio unapelekwa hospitalini. Sasa jamaa wetu aliingia akamkata Dr. Nyaga. Woi, nimekatwa, woi, nimekatwa. Akaambiwa sikiza. Sasa juu umekatwa, panga laini kama sisi. Si hata sisi tumepanga laini.
पहले लाइन में खड़े रहेंगे।
Panga laini kama sisi. Juu unasema kwanza mtu alipe ndio atengenezwe. Panga laini. Sasa unaona hii damu yangu inamwagika kitambo, ni panga laini, si nitakuwa nimekufa. Okay, pia sisi tunamwaga damu. Kwa hivyo unafaa kwanza utengeneze mtu alafu alipe baadaye.
चलो बेटा।
Okay, watu wote kwanza watengenezwe alafu walipe baadaye. Yenyewe mtu anaweza kufa. Yenyewe huyu jamaa wetu ni wazimu. Daktari alikuwa anasema ati kwanza mtu alipe. Na imagine umepata ajali hauna pahali umepanga pesa. Unaona? Lakini wakati daktari alikatwa ndio akajua kuna umuhimu wa kwanza utengenezwe, yani ina maana utibiwe ndio hatimaye kuja kulipa.
बस
Ni wakati ule daktari sasa amekuja kugundua.
Directly इतना direct question पूछ रही है, तुमको क्या लगता है?
मुझे तो टप्पू,
Samantha akamuuliza jamaa, unafanya kazi gani? Jamaa akamwambia mimi ni mkora.
तुमको एक काम वाम ढूंढ के पैसे क्यों
Mkora gai. Wewe ni gaidi? Ndio, mimi ni gaidi. Na kaaga hapo, mtu anakuja na ananipatia kazi na niambia eda uchape yule mtu anacheza na mimi, eda uwe yule mtu. Hiyo ndio kazi mimi nafanyaga. Hiyo ndio kazi yangu. Gai. Yaani wewe ni jambaz? Eh. Haya.
अच्छा
Kuwa kukata. Okay. Umestuka? Acha kusema sema ndio nimestuka. Huyo ndiye mimi. Jambaz. Mimi ni jambaz. Okay. Mabeshte wangu wote ni majambaz.
साहब।
Okay, taxi. Kai. Hebu nionyeshe hiyo staili ya kuita. Nifunze hiyo.
जाना नहीं आती,
नहीं? नहीं।
Mimi sijui.
जबान थोड़ी सी बाहर निकालो।
Hujui kufanya? Hapana. Okay, toa ulimi nje.
Come
Mwanza kachomoa kaulimi. Cheki ulimi hapa basi kuwa katamu mtazamaji. Tazama. Wow.
now bend it like
Kaulimi ambako hapa basi kameoshwa, kamekaangwa. Okay. Mwanza kakamata ulimi stara kama hiyo, kisha kaambiwa puliza. Watu wa taksi wakakuja wote. Wewe. Mwanza amefunzwa namna hapa basi ya kupiga binja. Wewe. Neigana. Maridadi. Hakika Manza kaanza kumnoki jamaa wetu. Ewe. Aisha Takia ameanza kumnoki jamaa wetu hapa basi kiplani. Cheki mpaka hapa basi asikii kuachilia vidole vya jamaa wetu. Maridadi. Asante sana. Pozi kibisha. Amemnoki jamaa wetu kwa venye ameweza kumsaidia. Kumbe hapa basi bila shaka pale naye yule inspector wakiwa na polisi. Yule inspector wakiwa na polisi hapa basi bila shaka pale, cheki maneno, yule inspector wakiwa na polisi sasa alikuja manyumbani. Just imagine, alikuja manyumbani kwa kina manze wetu, alikuja manyumbani kwa kina Aisha Takia. Wololo yeye hoja yake tu anamtaka Aisha Takia, lakini juu inspector wa polisi akaanza kuwa harass. Cheki,
permission मिली है, यहाँ चद्दर बदलने का काम चलता है।
हाँ,
akaanza kuwa harass, ati anatafuta madawa za kulevya. Sasa mamake Aisha Takia akamuuliza, kwa nini unafanya namna hii? Ako wapi bwana yako? Mama akamwambia, mimi sina bwana. Mimi sina bwana. Okay. Na huyu ni mtoto wako. Huyu ni nani? Huyu anakuwaga ni sister yangu.
मैं, मेरी माँ और मैं
Ni sister yangu na hajaolewa, ni sister yangu na hana bwana. Kumbe yule hapa basi Sunagita alikuwaga mtaa. Hawezi karibia. Kwanza akiona ni polisi.
जब भी आता है पर
Ni sister yangu tunakaaga hapa. Baba yetu alikufa, sasa tunakuwa ni sisi tu. Okay, we. Bedroom yako iko wapi? Okay, twende nipate huko. Juu tu ni mwana polisi, juu tu ati yeye ni inspector wa polisi. Na amepata habari ati mama hana bwana. Hebu kuja ukae hapa. Sasa. Kwa nini uko na msichana mrembo namna hiyo? Na pia wewe ni mrembo? Kwa nini mnaharibu hali ya maisha ya wanaume kwa sababu ya kuwa warembo? Mama ni mrembo, msichana ni mrembo, Na ati hauna bwana, kwa nini hauna bwana? Ha? Hiyo si unajua ni kuvunja sheria, unakaaje ukuwa mrembo namna hii na hauna bwana? Okay, wacha kulia, wacha kulia. Sasa iko hivi eh? Serikali imehurumia wewe kuona wewe hauna bwana. Kwa hivyo serikali imejitolea sasa kuchukua msichana yako. Sasa ile kitu utafanya ili kuondoa hii mashida imekuwa mingi sana, si ndio? Nataka tu unipatie msichana yako, ukinipatie msichana yako maisha yatakuwa mazuri. Nasikia mama? Na ujue serikali ikitaka kitu inachukua. Sasa serikali inataka msichana yako, kwa hivyo lazima unipatie msichana yako. Nasikia eh?
Handle
Utamwambia tu iko mtu ya serikali anataka kuoa yeye ili maisha ikuwe mzuri. So lazima ushughulikie hiyo mambo na ujue serikali ikitaka inataka. Serikali iko na mkono mrefu. Mapua ya serikali inanukia mbali. Nasikia eh?
Case.
Serikali iko na akili mingi. Serikali inaona mbali. Nasikia? Masikio ya polisi inasikia mbali sana eh? Kwa hivyo pia tumbo ya polisi nayo pia inataka kuwekwa vitu mzuri mzuri. Na sasa serikali inataka kuchukua masichana yako. Kwa hivyo ni hiyo kitu tufanye mara moja. Huyu naye akajifanya nini? Akajifanya mchongo. Rrrr, Inspector Inda.
तू ही अंकल है जो यहाँ रहता।
Wewe ndiye landlord huku? Ndio, mimi ndiye landlord huku na mimi ndiye naangaliaga kila chukua dondi ingine.
आज से तू जानवी का हुआ।
Akaanza kuona watu wawili sasa. Akaambiwa kuanzia leo hii nataka uniambie kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Toningo dongani ai? Neja.
समझ गया।
Umesikia? Kila kitu chenye kinatendeka hapa, especially mtu yoyote akikuja kutembea hapa, unaniambia. Sasa hebu tukuja kupata naye oi. Karaja Ubudhe ndiye huyu.
ये कौन है?
Karaja Ubudhe akaulizwa huyu ni nani? Ah, huyu ni mama yangu. Karaja Ubudhe. Eh? Unawezaje wachilia mama yako? Mara ya mwisho kwenda kutembelea mama yako ni lini? Oh, wachana na mtoto yangu. Karaja Ubudhe. Eh? Huu ni mama yako.
कर दूंगा।
Kazi yako ni kukula. Hutembeleagi mama yako kwa nini? Babaka aje akakuingia. We dadi dadi dadi. We ujifanye sini marafiki wako.
ये सब क्या हो रहा है?
We Karaja Ubudhe ni nini baya?
दोस्त
Karaja Ubudhe ni best yetu. Are you sure aje? Hapana we. Akafinywa ndio ari mabest wangu ari mabest. Ici ni ndugu katari andu twi ndugu muno aya.
माँ का
Okay, rafiki yetu tutaendelea na hiyo mchezo siku ingine. Yes, we uangalie mama yako. Karaja Ubudhe. Nini kilikuwa kinaendelea hapa? Mbona watu walikuwa nakutandika? Hiyo inakuwa ni game yetu, yani tukipatana tunatandikana, ni kamchezo yani kama best selection na mabest. Simeona kutandika seriously. Hapana, ni kawaida yangu kuchapwa na hao wakinipata. Lakini Karaja Ubudhe alikuwa amewachilia mamake. Sasa walikuwa wanamtandika ili arudilie mamake. Sasa na Red Road ndio huyu hapa basi Suna Gates. Suna Gates akajua acha akaingia kwa lift.
कहीं,
Na walikuwaga mtaa. Wamefuata manzi wetu hapa basi bila shaka pale huyu Ayesha Takia.
लेकिन तेरा बाप सड़ा रहा है।
Okay. Sasa jamaa wetu akaambia hawa waende waharibu lini? Waharibu lift. Wow. Akina aje mabeshto wake jamaa wetu Salman Khan. Mabeshto wa jamaa wetu hapa basi Salman Khan. Wewe. Sasa jamaa wetu akaingia kwa lift na amebonga na wale mabeshto wake waharibu ile elevator ili apate nafasi ya kubonga na huyu manzi. Sasa mokora, poa sana mrembo. Na usije kasahau naye huyu ndio Chokopaya, Suna Gates. We. Okay, shika hii pesa yako. Na nikumzobaisha ati pesa yangu umenilipa kwa nini? Oh, hautaki? Okay, sawa. Na nikuzobaishwa lift pande juu. Lift kapanda juu. Lift kupanda juu. Hawa mabeshte wake jamaa wetu wakaenda wakaharibu. Ila pesa yangu ni aje? Huyu alizubaishwa.
हो गया
Wakaenda wakaharibu lift. Unaona? Sasa huyu alikuwa anaigoja juu. Alikuwa anangoja lift juu ikakwama. Na unaona ni plani ya hawa ili jamaa wetu apate nafasi. Akina Aje ndio wameharibu lift. Ili jamaa wetu Salman Khan apate nafasi hapa basi ya kujitetea kwa kale kadem shasha. Unaona? Na hapa kuna jamaa kwa jina la Suna Gates. Suna Gates ametokwa na wazimu juu anajua kwa lift kuna mwanaume mwingine. Sasa naye manzi hawajaiongea vizuri na jamaa wetu. Kai, lift imeharibika. Guys, sasa tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Nimesikia ni kitu kama hivi 1 hour. But usijali, as long as hauko peke yako.
बाद में।
Otherwise, Mũndũ no ta ũrĩa ũngĩ.
मोटापा, सफेद बाल,
Tukae tu kama dakika 10, dakika 20, dakika 30.
ढेर सारी झुर्रियां, सारी झुर्रियों को ये ढेर सारा makeup.
Hapana, mimi nataka kutoka kwa hii lift. Na wewe ni mrembo, kwani unajipakaga nini? Wewe mtu wa kutengeneza elevator, tafadhali dakika moja hiyo elevator ifunguke. Wewe mtu wa elevator, tafadhali hiyo elevator ikae 1 hour. Nasikia? Sasa mtu wa elevator akachukuliwa. Suna Gates ametoka na wazimu. Suna Gates ana imagine kuna mwanaume kwa elevator na anasema ati hapa basi bila shaka pale ati yule manzi ni manzi wake. Anasema ati Ayesha Takia ni manzi wake.
नाम क्या है?
Haya, sasa Suna Gates ndiye anasikia kulia. Jamaa yetu naye wakaendelea hapa basi kubonga. Wewe nikuulize, uko na boyfriend?
आज तक कोई ऐसा मिला मैं अपना बॉयफ्रेंड कह सकूं?
Bado. Sijapata mwenye anaweza nifurahisha.
क्या रिक्वायरमेंट क्या होती?
Kwani unataka anakaa aje?
का
Mrefu. Ndiaingirana.
अब हो
Amesoma zaidi? Ai, bado.
एक अच्छा इंसान।
Mwaminifu. Oi. Uhandsome sijali, awe na sura asiwe, sitaki kujua, bora tu awe mzuri na ambaye ako na masters degree.
Lakh.
Okay, good luck. Hatuingiani.
देखो क्या हुआ।
तुम्हें किस तरह की लड़की?
Na wewe uko na girlfriend, unataka girlfriend aina gani? Mimi yoyote, bora tu ni mtu na ako na kila kitu cha dem, huyo tunaweza sikizana. Haijalishi ametoka wapi ama anafanya nini, bora tu anipende. But mimi ni jambaz.
Switch on करते लिफ्ट सीधा 2 फ्लोर नीचे जाना चाहिए, समझा?
Sasa mtu wa kutengeneza lift naye alikuja akaanguka. Hii ni plani ya baba yetu wa jamaa wetu. Sasa hii kwanza kutingika tingika, manza akastuka. Kai nishikilie. Kwanza cheki venye alileta leta Saidongi cheki. Hii yote ni plani ya jamaa wetu.
Road पे है मेरा cell phone.
Umekalia makagale yangu. Kwanza hapa basi simu ya jamaa wetu ikaanza kuitana akachukua.
Land.
Ni simu sasa rudisha. Inda. Salala. Mishoni hawa watu hapa basi imeweza kuingiana. Sasa nimemaliza. Sasa wanaongea na lugha yao ambao hapa basi manza hawezi jua. Nimemaliza kutengeneza hii lift iteremshwe mbio mbio. My dear, unasikiaje? Nasikia mate ikiwa mingi kwa mdomo yangu. Mate nasikia ikiwa mingi kwa mdomo yangu. Na nini ingine? Ndaigua gukinuga mitungo. Hata mimi nasikia joto ingine mingi. Hata mimi nasikia temperature zikiwa juu. Kuna meno ngapi? 38. Mimi ni 40. Nasikia mate yangu ikiwa moto inahitaji kupimwa. Kidogo lift ikateremka. Maza kashikilia jamaa wetu. Hii ni plani ya jamaa wetu. Oe, mnaonaje maseia? Mambo imeingiana. Tena kushika manze sere kama hiyo, akaanza kuota ati yeye ni mfalme na manze ni malkia. Sasa inaitagwa daydreaming. Kuimagine shasha. Ana imagine kwa ameshikilia manze. Okay. Wacha nimkamatilie. Wacha kwenda kumkamatilia, lift ikafunguka. Anadihutetie modo. Sijaguza mtu mimi. Okay. Manze ashajipa, manze ashamnoki jamaa wetu. Wololoya. Ashamnoki tena vibaya zaidi. Huyu Aisha Takia. Naye Jokopai alikuja sasa. Ako wapi huyo mtu mlikuwa naye? Manzi akahepa. Manzi kuhepa kukakuja kadamu kingine. Akashika akidhani yule manzi wake. Kuja twende nyumbani. Akabeba mtu wa wenyewe. Akabeba mtu wa wenyewe. Suna gate hapa basi anakuwa Jokopai.
वो गनी भाई को नहीं जानता है?
Alright. Ugomvi nao basi bado unaendelea.
वो भी आप ही तू। Hello,
Wakati huo huo,
phone काय को किया?
तेरे साथ मीटिंग करने का है।
Data Pawale akampigia mwashino Habas Golden akamwambia anataka wafanye mkutano. Unaona? Data Pawale akamdungia mawasiliano hapa basi bila shaka pale yule Golden akamwambia wanahitaji kupatana. Kwa hivyo alikuja kufanya mkutano. Na mtazamaji, nataka ujue hizi ndizo vikosi vile deadly. Wewe unakaa wapi?
तेरे
Hizi ndizo vile vikosi videadly zaidi vya kimagaidi. Data Pawale na Golden. Lakini Golden, we ni aje unanicheki namna hiyo kora nyenda? Ha? Kwani unanitaka? Data Pawale basi Data Pawale anaulizwa na jamaa wetu. Lakini Data Pawale akamuuliza jamaa wetu, kwa nini basi ulinigeuka? Akadai, I work for money. Mimi nafanyaga chapaa kazi.
वो शर्तें हैं तेरे करें।
Golden, unataka nini? What do you want? What? Kamwambia kuna jamaa nimeenda kuitisha pesa. Akaniambia kikosi cha Golden kimechukua chapaa. Kwa nini mnaingia territory zangu? Kwa nini mnaingia territory zangu? Mnafaa kukaa upande wa magharibi, mimi nikae upande wa mashariki. Wakaanza kuletana juu.
भेजा गरम कर।
Golden wakaanza kuletana juu hapa basi na Data Pawale. Nelwa Golden ndiye sasa basi anashikilia kikosi chake yule Don Gani. Mwanzo Don Gani ako upande wa United States of America. Wakaletana juu zaidi. Huku Data Pawale akaanza kumwambia basi anafaa anamwambia huyu Golden wanafaa kuachana territory zingine. Salman Khan akamwambia let us kill these people.
इनमें एक एक सुराख और
Hakuna haja ya mahadithi, situwaue, kubakia kikosi kimoja cha kimagaidi.
मेरे सामने देख के बोल। ए, बता।
Wewe ni nani? Umeanza kuongea, ulikuja juzi. Wewe gwiraga ukire. Kutari hakiri we. Hujui huyu ni mdozi wa magaidi. Jinsi anamwaja jamaa wetu. Lakini jamaa wetu anamuuliza Golden, say the word. Anamwambia Golden, niambie tuwaue. Hata hakuna haja ati huku kuwe na vikosi viwili vya kimagaidi. Tuue hawa watu, kubakia kikosi kimoja cha kimagaidi. Hakuna haja kushinda tukibishanaga ati wao wanaenda territory, wanaenda wapi. Nipatie ruhusa niue hawa watu mara moja. Na kwanza unaona amefanya makosa, amenishika tai. Sasa bila hata kuambiwa akamuua. Kitanze sasa. Baina ya majangili wake Abbas Golden na majangili wake Data Pawale. Majangili wa Data Pawale wakazima umeme, wakazima stima. Ikawa sasa ni mauano. Ikawa sasa ni mauano mtazamaji. Baina ya majangili wake Data Pawale na kikosi cha kina Golden. Mauano, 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 mashambulizi, wilililililili, mashambulizi makali zaidi. Majangili wake Golden na majangili wake hapa basi Data Pawale, ikiwemo jamaa wetu. Kwanza jamaa wetu anawamaliza kuwamaliza, cheki, anawamaliza kuwamaliza. Hey, ni mimi, ni mimi. Jinsi anajitetea. Why? Majangili wake Data Pawale ni kumalizwa. Majangili wake Data Pawale wanamalizwa kumalizwa. Wenye walisalia Data Pawale na magaidi wake watatu wakaamua kuhepa.
नहीं भाई कौन है?
Wow. Lakini jinsi hakufurahia. Hebu angalia hii ng'ombe. Sasa tungekufa hapo ungesema namna gani? Ino yaumire ku. Tungekufa hapa wewe ndio ulianzisha vita na hata hakuna mtu amekwambia. Wagai wale tule horo tule wale tule onana wewe. Jinsi anamwambia jamaa wetu atakuja wakati mmoja kupigana. Wow.
आप इस तरह
Ikawa ripoti ilifikishwa basi na waandishi wa magazeti. Kwa hivyo Commissioner Ashraf Khan lazima aulizwe hapa basi, watu wengi sana wamekufa. What happened? Lakini Commissioner Ashraf Khan hakubonga. Kwa nini hakubonga? Tutakuja kujua ni kwa nini. Huku manzi wetu naye kumbe huaga anatumia gari fulani la moshi. Gari la moshi ndilo hili. Unaona? Wanatambaa pamoja na jamaa wetu Salman Khan.
डब्बे में क्या है?
Hey, umebeba nini? Hey, mshere. Okay. Tokehe. Ai, bado hii ni ya home. Ni ya home. Akona lunch box. Kwa nini nikupigia simu na hukushika? Nero jamaa wetu hanaga namba za huyu manzi. Hanaga namba za huyu manzi. Kwa nini huku nilikupigia simu na hukushika?
Number है 945।
Eh? Oh, hata mimi ni manzi akampea sasa namba yake. Ai, pengine hukupiga ile namba. Namba yako kwa nini? 0724279649. Oh, hii ndio namba yako eh. Guy, okay, kwa nini na mimi nilikupigia na hukushika?
Number चाहिए।
Uko na namba yangu? Hapana. Na ulinipigia na nini? Oh, ukitaka namba yangu, kwanza salimia mabest. Huyo anaitwa AJ na wengine Kimanidu tu na Irogogo koma na Masharia Kigurumuki. Hao ni mabest wangu hao wote. Sasa manzi akafresh. Sasa hiyo ndio namba yangu. Ulikuwa unaniambia umenipigia na namba gani na huna namba yangu? Ukitaka namba ya msee unaomba tu. Okay, sawa. Ikawa sasa manzi aliona ile time walipelekana na jamaa wetu. Kwa hivyo siku nyingine akapanda na akatime. Bahati mbaya kukaa mtu mwingine. We, bwana yangu amekaa hapo. Ati amekaa hapa. Na mbona simuoni? Ameenda choo. Ah, okay. We, hii gari la moshi linaga choo. Amuka. Nakwambia amuke, bwana yangu anakuja kukaa hapa. Otale tobo. Ukiabua na mtu bwana yake anakuja kukaa una da no. Usijali mimi sio mbaya. Ni kiti sitaki mtu mwingine akalie. Kwa nini hataki mtu mwingine akalie? Juu I'll expect Salman Khan. Kumbe leo hii Salman Khan hakukuja. Maza kaenda peke yake. Huyu naye baada ya kuhandwa, cheki nakaga na mamangu namna hiyo namna hiyo.
Uangalia anaendaga mpaka akifunga mamake kiremba kutoka wakati alitanikwa. Siku nenda siku rudi, ikawa sasa hapa basi mpaka brother yake hapa basi bila shaka pale manze wetu Aisha Takia.
जगह पर
Aisha Takia kabradha kake kashajua hapa basi jamaa wetu Salman Khan anakuaga boyfriend yake.
वो
Kwa hivyo kanakujaga hapa basi bila shaka pale wakati mwingine kumgotea. Unaona? Kana enjoy zaidi. Mwanzo kanaona sasa sister yake amepatana na mtu wa nguvu. Kanaona sister yake amepatana hapa basi bila shaka pale na boyfriend wa power. Sio chokopae kama vile hapa basi bila shaka pale Suna Gates. Nero wameishi bila kulipa nyumba jua kumzubaisha hapa basi Suna Gates.
ये body
Naona? Huko kijana anamwambia hata mimi nafurahia sister yangu ako na mtu ako na maso. Jamaa wa power, mtu wa nguvu. Sasa hata nitakuwa ninachokoza sana. Kambo hakuna haja kuchokoza. Na ukitaka kujaza kama mimi, unakula chakula mingi na unaenda kwa choo. Yaani unakula chakula kidogo na unaenda kwa choo mara mingi. Hata sister yangu anafanyaga hivyo.
मेरी लड़ी है
Ndĩraigua ngenete muno muno, ndĩraigua ngene. Aka kijana amefurahia zaidi. Kijana amefurahia zaidi. Upande wa yule mwanapolisi, hakika ikawa ni mazoea yake kila wakati kumhanda, kumpigia mamake Aisha Takia na kumwambia either ampatie Aisha Takia ama atawaharibia maisha. Hicho ni kitu ambacho anawaambia kila siku. Imagine anawahanda kila siku, ati lazima wafanye hivyo, ati lazima wafanye hivyo, anawahanda kila siku. Lakini ni kitu ambacho mama hawezi kataka. Mwanzo najua ya kwanza kabisa yule mwanapolisi ni mtu mbaya zaidi, na tena anawalazimisha. Sasa cheki venye ambavyo yule mwanapolisi alifanya. Alikuwaga ametuma gaidi. Utazame hapa vizuri zaidi. Alikuwa ametuma huyu gaidi amhande mwenye hii plot, ampatie pesa.
वो
Sasa unaona anapigia Ashraf, anapigia commissioner simu, anamwambia ati hapa kuna mwanapolisi ameuawa. Lakini yeye ndiye amewaua. Kwa nini awaue? Hebu tuone ni kwa nini. Huyu Inspector Dawari sio mwanapolisi mzuri hata kidogo. Inspector Tarpade. Check venye alifanya. Kabla hajapiga simu aliua mwanapolisi mwenzake. Unaona? Na kisha hatimaye akaua yule gaidi ambaye yeye mwenyewe alikuwa amemlipa. Akaua mwanapolisi mwenzake na kisha akaua yule gaidi, na huyo gaidi yeye mwenyewe ndiye alikuwa amemlipa ahande huyu mwenye plot. Kisha kaambia mwenye huyu plot, sikiza, si umeona chenye kimetendeka hapa nimeua huyo jangili na nikaua huyu polisi ili kuokoa maisha yako. Kwa hivyo sasa hii plot uijenge na uiandike jina yangu. Juu kama ungekufa, unaona sio gaidi alikuwa anataka kukuua Kama ungekufa ungewacha pesa yako yote na utajiri wote wenye uko nao. Sasa nimeokoa maisha yako, na wewe basi ujenge hii nyumba na uiandike jina ya bibi yangu. Usiandike jina yangu, uandike jina ya bibi yangu ili serikali isijue mimi ni tajiri. Sawa? Bibi yake anajulikana kama vile Nandini.
Hello Nandini, हाँ तुम जियो हजारों साल।
Hello Nandini, umepata plot. Enyewe mwenye plot akahandwa stara kama hiyo. Hii ni kutuonesha kabisa huyu Inspector Tarpade sio mwanapolisi mzuri hata kidogo. Sasa kuna muuzaji wa bangi na huyu jamaa ananunuaga bangi. Huyu Sunageta anavutaga bangi. Tafadhali usiwaambie we ati nini? Usiwaambie nafanyaga nini?
Follow me sir.
Fuata yeye. Ni jamaa kuuza bangi. Fuata yeye, fuata yeye, fuata yeye. Okay. Yo sio aigira hau. Okay, afuatwe Hamza Kibla Kenyatta, wewe unaenda wapi? Ndio siku umesema tufuate yeye. Okay, nakuuliza. Huyo jamaa nimeona kuna kitu amekwambia, si ndio? Kuna kitu ameniambia. Na nimeona amekwambia kwa masikio, si ndio? Ameniambia usiwaambie kitu yoyote. Okay. Sasa ni mimi nakuuliza, amewaambia nini? Amekwambia nini kwa masikio? Si nimekwambia venye ameniambia. Nakuuliza huyo jamaa amekwambia nini? Si nakwambia venye huyo jamaa ameniambia. Na nakwambia uko wewe kijana wacha ujinga, nakuuliza, nakwambia hunguni. Okay. Amekuja hapa akanishika hivi. Akanikaribia. Akaniambia hivi. Usiwaambie chochote. Babu, nakuuliza uniambie venye ambavyo amekuambia. Kijana, Na Nipumzike. Ngoja nipumzike alafu endelee kunichapa. Nimemaliza kupumzika sasa. Moja, patwa moja. We nitarudi. Muuzaji wa boza tena akapita hapa. We, usiwaambie chochote kunihusu. Bado anafuatwa. Mkubwa ameniambia kitu ingine huyo jamaa. Okay, hebu sasa niambie amekwambia kitu gani? Na ufanye haraka eh?
नहीं sir. नहीं।
Fanya haraka uniambie chenye ambacho amekwambia. Okay. Mara ya kwanza aliniambia nisikuambie chochote. Mara ya pili akaniambia nisikuambie chochote, lakini ng'ombe kama wewe unaniuliza venye nimeambiwa. Unaniita ng'ombe? Unaniita ako wapi? Jamaa wetu akahepa. Leo ni siku nimeamka na mkono mbaya. Wacha achungulie aone yule jamaa anachezaga na demu yake. Ndio ako na ugomvi, Sunageta ako na ugomvi na huyu jamaa juu. Anachezaga hapa basi na Aisha Takia. Tena aliambiwa na inspector ati akiona mtu yote mwenye anachezaga na ule demu amwambie. Okay, ule mtu anachezaga na ule demu, demu yako ako hapa ndio ule. Ndio ule. Leo sasa ni ugomvi. Juu Sunageta anamtakaga yule manzi. Haya, inspector akakuingilia.
मुझे इस आदमी की तलाशी लेनी।
Kila mtu asimame pahali aliko, kila mtu hapa ni suspect. Nyinyi wote ni masuspect. Na mtu asijaribu kusema ati ni kuwekelewa. Watu wote wenye tunawekaga ndani inakuwa ni kuwekelewa.
तू वही है ना?
Kijana ulipata bunduki ukaletea serikali.
ना?
Upata ndem ukajiwekea, si ndio? Hiyo ni makosa kubwa sana. Na wewe unauzaga bangi, si ni bangi? Si ni bangi? Na ndiye amemweka. Inspector ndiye amemweka hii bangi. Kijana, hizi ni bangi, nyinyi wote mmeona hii ni bangi eh? Kumbe hii ndio biashara mnafanyaga hapa eh? Kuuza bangi. Na jamaa wetu ako una uhakika hana bangi. Akina aje wakashtuka. Yeye anajua wameulizana tu hapa Baskale Kamanze Aisha Takia.
किस लिए?
Inspector. Tena bangi ikapotea. Haya, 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 haya. Huyo kari morogi. Iko wapi bangi? Mkubwa. Hey, inspector unauzaga bangi? Unasema nauza bangi na hata wewe uko nayo. Watu mmeona inspector ako na bangi. Iko wapi imepotea? Wacha nikuambie inspector. Huyo dem ni wangu. Na unaona hiyo trick ya kuniwekelea bangi? Akatoa bunduki.
समझो तुम
Wachana huyo dem. Unaona hiyo hata ya kuniwekelea bangi? Mimi ndiye nafunzaka polisi. Unasikia? Mimi ndiye nafunzaka polisi tricks kama hizo. Hizi ni marisasi. Unaona ile bunduki nilikuletea ilikuwa yangu. Zunageti huyo akaumelia.
किधर है?
Unaona hiyo bunduki ilikuwa yangu. Mimi si hesabu ni watu wangapi ninaua, lakini wewe ukiua moja lazima ujifiche sana. Unasikia? Mimi naua mamia. Wacha wewe unanitisha na kapisto. Natumiaga bunduki kubwa, sio pisto. Tena watu wameenda. Wewe, unasikia? Kwa hivyo ukikuja kucheza, ujue unacheza na nani. I'm the most wanted man. Eh?
जरूरत
Najua story yako kuhusu venye uliua mtu. Eh? Na najua plot yenye imeandikwa Nandini, bibi yako eh? Hiyo story yote ninajua. Kwa hivyo usijaribu kupita kwa njia zangu inspector. Unasikia? Mimi ni jambaz. Mimi ni jambaz wa majambaz, jua majambaz. Eh? Na situli yangu na polisi. Eh? Situli yangu na polisi. Polisi naweza hata nikaua 50 nikitaka. Kai, mtu anatisha polisi. Na ukicheza na huyo dem nitakumaliza. Ninapenda huyo dem na kuna kitu siwezi fanya juu yake. Mimi ni jambaz wa majambaz, juu ya majambaz, mbele ya majambaz. Gaidi wa magaidi, juu ya magaidi, mbele ya magaidi. Shisha. Sasa inspector alikuja mbio mbio akapata kale kamanze cheki. Wewe na mwenye ile gym, shut up. Akamwambia yule Shakir Kanta Shakwat, babake aje akaambiwa shut up. Masichana. Yaani sasa wewe ndio uko na mkubwa wa magaidi ananitishia mimi. Eh? Eh? Badala ukae na mtu mzuri polisi, unakaa na gaidi. Wacha nikwambie, ukiendelea kupendana na huyo mtu nitakuua. Eh? Imagine huyo mtu ananiambia ati anaweza fanya anything for you. Anasema anaweza fanya chochote juu yako. Na akanihanda juu yako. Ujue venye utakaa hii town. Ujue venye utakaa Mumbai. Ujue venye utakaanisha na mimi hapo upande wa Mumbai.
Uchunge sana. Lakini manzi alienjoy. Mwanzo amepata habari ati jamaa yetu alisema I can do anything for her. Hiyo ndio ilifurahisha.
जो तुम कह रही
Hiyo ndio ilifurahisha manze sasa. Ati kwa sababu inspector amemwambia life venye ambavyo Salman Khan alidai. Mwanzo Salman Khan alisema ati I'll do anything for her. Sasa manze akajua automatically Salman Khan anampenda.
रोज मैं
Hiyo alifurahisha zaidi mpaka akakuja kujadiliana hapa basi na brother yake. Hadi akakuja kujadiliana na brother yake. Sasa jamaa wetu wakati mmoja manze alimpigia mawasiliano. Jamaa wetu hupenda sana kujiona hapa basi filamu za DJ Afro kwa runiga. Unaona?
और तो
Salman Khan ndio huyo. Sasa manze alimpigia mawasiliano. Akamwambia there is something that I want to tell you. Kuna kitu nataka kukwambia. Jamaa wetu akamwambia basi kama kuna kitu nataka kuniambia, kamu tupatane pahali fulani. Alright, wakaagana wapatane pahali fulani. Mwanzo manze anataka kumwambia jambo fulani. Anahisi mapenzi kwa simu. Cheki manze venye anazunguka zunguka. Mwanzo alipata habari kwa jamaa anampenda, kwa hivyo pia anataka kumwambia hapa basi anampenda. Unaona? Tupatane pahali fulani basi uniambie venye unataka kunishow.
I wanted to say something personal to you. So can we
Can we meet?
आधे घंटे पत्थर पे पत्थर बंद कर
Can we meet? Yani Manze akamwambia hapa basi wapatane pahali fulani. Hivyo ndivyo hapa basi bila shaka pale Manze alikuwa anataka.
यही
Sasa Manze walikuja wakapatana, ndio. Walikuja wakapatana mwanzo. Manze alifahamisha basi anataka waonane na jamaa yetu akakuja. Lakini Manze anashindwa kusema kuwa anampenda.
पता नहीं
Leo ni wale watu wakitaka kuambia kitu anapita sonorua. Unaona? Anaenda hivi. Anazunguka. Cheki kuchora chora hapa basi sakafu na kadhalika. Lakini jamaa wetu alimwambia direct, I love you. Mwanzo Manze alimwambia wewe ni gaidi. Na mtazamaji utaona kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale ni vizuri kuambia mtu wewe ni nani. Ambaye anakupenda akupende, ambaye hakupendi achana na wewe.
मैं तुम्हें चाहता हूं।
Unaona?
बात मैंने
Ni vizuri kujionyesha wewe unafanyaga nini. Ila kuna watu wengine wanajifanyaga woi, mimi ni mzuri, mimi nafanya mambo mazuri. Unafaa kushow your true colors. Kama mtu atakupenda, akupende. Mwanzo you will never change. For example, tuseme wewe unavutaga bangi. Why hufai kudanganya demu anza kumwambia mimi hata fobe sikunywagi. Hapana. Unakuraga miraa, muonyeshe kabisa hicho ndicho kitu ambacho unafanya. Unaona? Unakasirikaga, unagoga mtu. Kasirika na mgoge, mwambie hivyo ndivyo nikasirika nafanyaga. Hivyo ndivyo kunafaa. Jamaa yetu alimwambia Manze life, mimi ni gaidi. Naye
Close your eyes.
Manze naye akamwambia hata kama basi wewe ni gaidi, then I
I love.
love. Lakini kabla hajamaliza majangili wakakuingilia makosa. Manze ameshajua jamaa wetu ni gaidi ndio. Kwa hivyo hata kitu kama hichi kitokea, Manze aweza akashtuka. Imagine kama jamaa wetu alimdanganya, alafu amiwe stari kama hiyo. Jamaa wetu alichukua mawe. Wakati naambiwa I love you unakuja ngai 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 ngutona. Ai! Wa waya ya umeme. Akamwambia Manze tuleta mkono. I told you mimi ni jangili, sikukuficha. Nilikwambia mimi ni jangili na mimi ni hatari kubwa zaidi. Kazi yangu ni kuua. Mimi ni jangili na kazi yangu ni kuua. Na hawa na wao juu wamekamu, juu wamekuja, watakipata cha mtamakuni. Akawanza sasa upande wa reverse. Mashari yake nyabara kumalizwa. Wanyoike moroti kumalizwa, na Manze anashuhudia kila kitu kidogo. Manze anashuhudia huyo Karash. Chaki Manze anataka kuona life wakiuawa. Jamaa ashamwambia yeye ni muuaji, huwaga kazi yake ni kumaliza watu. Mwingine Karash. Manze haamini. Huyu ndiye mtu ambaye unapenda. Hivi ndivyo yeye hufanya. Hivi ndivyo yeye hufanya. Hivi ndivyo yeye hufanya. Hivi ndivyo yeye hufanya.
Kumalizwa. Cheki. Mnakuja kuua nani? Okaba mwana wake Beti Musebitaeli kwisha maneno. Ni Dangamanya. Nyuma ya manze kuna gaidi. Akapima jangili, akapima jangili. Karash. Okabawe. Okaba mwana Kioko Modhokoi. Kioko Modhokoi. Kioko Modhokoi. Huku manze akitazama. Lazima akufe. Data Pawale anadunga mwashiriano kuuliza kama jamaa wetu Salman Khan amekufa. Upande wa nyuma uchunge, jamaa wetu akasense danger, akakamata daga, kisha ha? Karaja Kegurumoki, Karaja Kegurumoki kumalizwa wa pisto. Punde si punde jangili Martin Geita Mahoa ndiye huyu. Martin Geita Mahoa pigwa marisasi kumalizwa. Martin Geita Mahoa Karash. Jangili mwingine ndiye huyo. Jangili mwingine ndiye chomoka mbio mbio, chomoka mbio mbio. Na manzi anafuata aona wakiuawa. Cheki, ungedhani anaenda kufanya kitu, lakini anafuata aona wakiuawa. Pigwa risasi. Moses Getono Karash. Moses Getono kuisha maneno. Jamaa wetu abiana machizo. Wa Kai, unasema gai kitu gani? Huyo ni mimi. Huyo ndio umependa. Wewe arakora uriu anakuta nani? Namsikia mpaka na nywele. Ala, unakuta nani? Eh? Na ulete bunduki yangu iko karibu kuisha marisasi. Nakuta nani? That's who I am. If you love me, you love me that way.
होगी कि
Kama unanipenda, unipende ukijua niko namna hiyo. Usiwahi tarajia mtu mpole. Nasikia? Usitarajia ati nikae chini nianze nichukue microphone. Mimi sio DJ Afro, hapana. Mimi ni mimi. If you love me, you love me the way I am. That's what I am. That's what I do. I kill people. I kill people. Hivi ndivyo mi hufanya. I kill people. Hivi ndivyo mi hutenda. I kill people. Huyo ndiye mimi. Manzi atafanya namna gani? Atafanya namna gani manzi? Na huyo ndiye amependa shesha. Hata akilala anaota tu. Anaota jamaa wetu akimaliza watu.
को बताया है।
Wa kuamuka akapata habari kwa runinga ati sasa walaia wanashtuka zaidi. Mwanzo watu 12 wamepatikana wakiwa wameuawa. Hapa basi bila shaka pale Commissioner Ashraf Khan hajasema chochote kuhusu hilo jambo, lakini yaaminika wale waliweza kuuawa wote walikuwa magaidi.
विशेष police.
Ikasemekana sasa kumeharibika zaidi, mwanzo unaonekana magaidi wameanza kuuana wenyewe kwa wenyewe na hali ya usalama sasa imezorota zaidi huko upande wa Mumbai. Mwanzo akachomoka mbio, akaamua kwenda kutafuta sasa hapa basi bwanake tena, akaamua kwenda kumtafuta. Kumbe tena alipigwa simu na Shayana yule manzi. Shayana akamwambia wewe ulifanya makosa zaidi. Shayana walikuwa hapa basi na jeans. Wakamwambia umefanya makosa makubwa zaidi kuua magaidi wake Data Pawale. Mwanzo sasa Data Pawale amekuja na amemuua Golden. Data Pawale na magaidi wake wamemuua Golden. Wamemuua Golden. Na sasa majangili wake Data Pawale wanakuja kukuua pia na wewe. Wa right on time. Majangili wake Data Pawale wengine ndio hawa sasa. Wamesha kuingilia sasa. Wa majangili wake wengine Data Pawale alimaliza 12, wametumwa wengine. Lakini jamaa wetu ni nani? Dangamanya. Jamaa wetu hataki kujua. Ni Dangamanya. Akaruka na kujishikilia stara kama hawa kukuja munaruka ujinga ujinga namna gani? Mimi najua hapa kuna chuma. Wewe na wewe unapima nani? Kisha ramka design kama hiyo. Eh? Hakuna kukuacha. Hakuna kukuacha. Hakuna kukuacha. Wa. Kumbe naye Ndiye huyu amepata habari kwa maroninga akaamua kuja yo mzuri. Imagine, na manze nampenda venye ambavyo alivyo. Unaona, hayo ndiyo mapenzi mtazamaji, kupenda mtu venye alivyo, sio kumpendea chenye ako nacho. Kufa wewe. We Johnny Gari. Johnny Gari, unaenda wapi? Johnny Gari kumalizwa. Wa wewe, what's up? Mimi ni muuaji na siache kuua juu yako. Mimi ni muuaji. Akuja my dear. Sasa ukiua hivyo akisiwache tu kuua. Siwezi kuacha kuua juu yako. Hapana. Sasa na venye nakupenda nitafanya nini? Mambo ni mawili. Unipende mimi muuaji ama uachane na mimi. Sasa ndio nishakupenda, ndio nishajipa, lakini huwezi acha kuua. Hapana, nitaacha kuua kwa nini? Juu yako never. Nipende unichukue venye nilivyo ama uachane na mimi. Sasa imagine watu wakisemaga ati bwanangu ni muuaji. Unaolewa na watu ama ni mimi ninakuoa? Tosheka na mimi venye nilivyo. Ubaya wangu wewe tu ndio unajua. Wachana na watu. Sasa watu watakuwa nasema namna gani? Imagine ati bwanangu anauaga watu. Imagine, si uache tu.
उस वक्त चुप नहीं बैठी।
Sio watu unapenda, ni mimi. Chenye watu watasema achana nacho.
यार
Chenye mimi nakufanyia na venye tunakaa na wewe, hiyo ndio inajarisha. Kama huwezi nipenda nikuwa muuaji, then haunipendi hata kidogo. Penda mimi. Mimi sio muuaji. Sawa? Okay. Waue kabisa. Waue kabisa, waue. Waue kabisa, nikupeleke pale kuna watu wengine uwe. Usinitafutiaga wakuue. Haya ni sawa, waue. Waue kabisa. Kama ni kuwaua basi waue, na ujue ninakupenda. Ah, shalala. Na hapo basi baada ya jamaa wetu kuchomoka basi stara kama hiyo, hapa ndipo nakuja kurudisha sasa venye tulikuja kuanza picha letu. Ukumbuke kuwa hapa basi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tulipata hapa basi mambo kuwa stara kama hii, na ndio nikakwambia basi tuone 3 months ago nini kilitendeka. Usao, hivi ndivyo tulikuja kulianza picha letu. Hapa ndipo sasa mduzi kamili, yani Don Gani alipigiwa mwashiriano, akafahamishwa namna gani? Akafahamishwa Golden.
Gani भाई,
Golden is dead.
मैं आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे।
हाँ बोलना बोलना, आगे बोल।
What?
उनका मर्डर हो गया है।
Golden ameuawa. What? Na Golden alikuwa anashughulika basi na biashara zake zote. Huyu Don Gani. Don Gani akapatia Tony simu. Lakini Tony alikuwa anafanyia Data Pawale kazi. Kwa hivyo Tony akapigia Data Pawale mawasiliano. Yule nilikwambia nitakuonyesha ni kwa nini basi Tony aliuawa. Akapigia Data Pawale mawasiliano, akamwambia Don Gani anakuja kesho. Kwa hivyo umuue ili ubakie wewe tu ndiye gaidi. Don Gani akaingia. Owe, kumbe wewe ni msaliti. Akamtambariza. Unaona? Akamtambariza huyu jangili wake kwa jina la Tony. Mwanzo Tony alikuwa anafanyia Data Pawale kazi. Ala, alikuwa anafanyia hapa basi Data Pawale kazi. Sasa siku yenye hapa basi anapangiwa kukuja, wakidhani atakuja kama kesho, akakuja kama leo. Sasa Data Pawale akaanza kupanga venye watamuua Don Gani. Hawataki Don Gani akuje, wanataka hapa, yani hawataki akae huku, wanataka wamuue ili Data Pawale abakie kuwa mdozi wa majangili.
नहीं यहां होगा।
Hapa ndipo tutamalizia. Akaambiwa hapana, hapo huwezi kumalizia, pengine umalizie hapa. Kwa nini? Juu hata kuja kesho, amekuja leo. Oh, yeah.
आने की खबर
Data Pawale hakuamini kuona hapa basi Don Gani ameshakuingilia tayari.
संभालता था
Majangili wake Data Pawale
अब अलग होकर मेरा ही बैंड बजा रहा।
wakaanza kuuawa,
बहुत बड़ा बन गया तू।
kumalizwa, mpaka Data Pawale mwenyewe manzi akamalizwa. Don Gani akamwambia I am international gook, mimi ni jangili wa kimataifa na uwezi ukacheza na mimi. Data Pawale Karash. Data Na kikosi chake cha kimagaidi chote ni kuisha maneno. Ilo hapa basi pia Golden aliweza kuuawa na sasa Don Gani, mduzi kamili wa kimajangili, ameweza kukuingilia mitaani sasa. Mduzi kamili wa kimajangili amesha kuingilia tayari. Mduzi wa kamili wa kimajangili sasa tayari ameshadunda, amesha kuingilia. Commissioner Ashraf Khan anakuaga na binti yake ambaye anampenda zaidi. Huyu ni binti ya Commissioner Ashraf Khan. Commissioner Ashraf Khan alipata habari kwamba Nakweti Don Gani amefika. Hiyo sasa ni noma. Haya, sina gate naye ndiye huyu. Huko na gari ya modo. Punde si punde manzi akaingia. Ha? Kai kwena maguta goko, kwani kuna mafuta? Nasikia kitu nono ikiwa inanuka. Kwani huyu mtu sijakamuliwe? Ati nikamuliwe? Oh, pole, sio wewe, nilikuwa namaanisha yani tununue mafuta tupike chapo. Yani nyumba mlisema hamtailipa. Lakini nakuonaga tu sasa nakuonaga tu nasikia vizuri. Endeleeni kukaa hii nyumba. Bora tu nikujaga na kuona. Nakupenda. Usijali.
मैं चेंज करके आती हूँ।
Kujaga tuona. Babara ye. Si siku moja tuende out. Tucheza cheza muziki at least mafuta ikatakate. Simu ikaitana. Sema.
Hello Hello.
Hello? Hello? Nogo. Wewe ni nani? Si ni mimi Ladro. Ladro kitu gani? Oh, ni inspector. Oh, pole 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 pole. Sikuwa nataka kuongea na wewe. Ng'ombe wewe. Nilikuwa nataka kuongea na mama mwenye hiyo boma. Okay, pole, hata nimejipiga. Nimejipiga na nini? Nimejigoga na rugu. Unaona mtumaji amejimwagilia. Mama akachukua simu. Mama akaambiwa na inspector, sikiza. Utakubali venye nilikuambia kunipatia huyo Ayesha Takia ama haunipatii? Mama alimwambia hicho ni kitu ambacho siwezi nikafanya. Mwanzo msichana wangu ni mtu ambaye anaheshimiwa na nataka aolewe na mtu ambaye yeye mwenyewe anapenda. Bas. Umekataa sawa sawa. Inspector aliwachilia magaidi walikuwaga hapa. Akamwambia nataka muende mjifanye mumerepu huyo dem. Wakaingia manyumbani kwa kina Manzi. Majangili wakaingia manyumbani kwa kina Manzi sasa. Wale majangili wakaingia manyumbani kwa kina Manzi, wakawaharas, wakawafungia stara kama hiyo. Kisha wakajifanya wamemrepu. Na elewa wametumwa na yule inspector. Wametumwa na yule hapa basi bila shaka para Inspector Tarpadi. Inspector Tarpadi ndiye amewatuma wajifanya wamerepu huyu Manzi ili Manzi aache umanzi akosa basi mtu wa kumuoa. Unaona? Hawakuambua mrepu, waliambiwa wajifanye wamemrepu. Na kijana akatoka unyoya kwenda kutafuta jamaa wetu sasa. Unaona? Wakamharas Manzi na wakajifanya wamemrepu. Oye. Watu wanaogopa sana wale majangili kiasi kwamba hakuna mtu ambaye hapa basi angeingia kuwasaidia. Wakaambia Manzi, sasa kila mtu ataamini umerepiwa. Kwa hivyo hakuna mtu atataka kukuoa. Ila kulingana hapa basi na dini na kimila ya Wahindi, haufai hapa basi kulala na mtu kabla hajakuwa bwanako. Kisha sasa mwenye alikuja kuinspect nini kimetendeka ni yule mwanapolisi, na yeye ndiye alitumana, but hakuna mtu anajua. Alright. Nasikia ati iko hiyo tabia ambayo imefanywa hapa eh. Okay. Nataka kuandika statement. Wameguza wapi na wapi na wapi mama? Nasikia ati ameleviwa. Na kijana ni mbio mbio. Woi monene mali yako imeguzwa. Hi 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 hi, akatokwa na wazimu sasa. Jamaa wetu Salman Khan akatokwa na wazimu. Okay, leta karatasi tuandike statement. Nasikia ati ameguzwa na wapi? Okay, hatutaki statement. Mkahutia miligo ya mudhuri.
पूरी
Nataka kuandika, nasikia ati wamekuja wakaguza kifua, hebu funika, hebu funua kifua tusikie. Funua kifua tuone ni wapi na wapi wameguza. Funua kifua. Ati wakaguza guza hapa. Wameguza kitu kama suruali hivi. Wameguza, nataka kuandika statement. Wakati huo huo, naye jamaa mtu sasa ndio anakuja mbio mbio. Ametoka na nani? Nani amekuguza? Nani? Wamekuja wakanifungia. Ah, jamaa wetu ametokwa sasa na wazimu. Jamaa wetu ametokwa na wazimu sasa.
Nani? Nimeona sura zao. Twende. Ni huyu, hapana. Ni huyu, hapana. Ni huyu. Si ni Kai Meko. Wako wapi hawa watu? Aliwatafuta kila pahali. Sasa mamorio mtaani ndio walikuja kuona moto. Akawatafuta, hakuwapata. Wakati huo huo tukuja kupata sasa naye Inspector Talpade. Inspector Talpade ndio huyu, amekuja kwa brothel akanyanyua dem na hataki kulipa.
खाते में लिख दूं।
Siwezi kulipa. Serikali inakulaga mali yake hapa pole pole. Akaona mtu wa pikipiki. We, iko wapi mshahara? Anakuwa amekalia watu bako wa boda boda. Kwenda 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 kwenda. Watu wanamchukia. Akikuja kwa mama wa soko anawaitisha pesa. Kila pahali anaitisha mtu pesa. Mpaka makahaba hawalipi. Jamaa yetu upande wa nyuma. Na hakuna mtu anaweza saidia huyu Inspector Talpade. Mwanzo watu wanamchukia sana juu ya venye waga anawaharas kuitisha pesa ovyo ovyo. Akamvalisha nini? Akamvalisha hapa basi kichwa design kama hiyo. Amemfunika ili asimjue. Jaribu kutoa bunduki wapi? Akamwekelea wao. Na sasa hakuna mtu anaweza msaidia. Mwanzo waga na haras kila mtu. Apatane na watu wa pikipiki awaharas. Apatane na watu wa baiskeli awaharas. Apatane hapa basi. Kwenda wewe hata hukulipa. Yule mama ambaye ni kidoshodosho na hajalipwa. Wa salala. Sasa bwana polisi alionwa wao akiwa amefunikwa. Makofi. Unaona makofi laki. Kuja hapa. Ana suspect huenda huyu mwana polisi amehusika, lakini hana ushahidi. Alimpepeta design kama hiyo na akachomoka. Ako wapi? Ako wapi? Unacheza na serikali eh? Unacheza na serikali eh? Niitane, niitane eh? Akapigwa simu. Akaambiwa, sikiza Inspector Talpade. Na suspect huenda umehusika kwa kufanya kitendo fulani. Sina uhakika, lakini nikijua ni wewe ulihusika, I promise you death. Unajua mimi ni nani eh? Eh? Unacheza na serikali yote? Kucheza na mimi ni kucheza na serikali yote. Territory zake Don Gani. Don Gani mwenyewe ndio huyo. Sasa Don Gani naibu yake kwa jina la Golden ameuawa. Na kwa hichi kikosi amefahamishwa ati wako na masenari. Masenari ni nani? Ni jamaa wetu Salman Khan. Alright. Salman Khan wa Shalala.
बहुत तारीफ कर रहे हैं सब तेरी।
Nimepata habari ati wewe ndiye jamaa ambaye ni mdedri zaidi.
सुना है?
Kila mtu hapa anakupenda isipokuwa Jeans. Nimepata habari unafanyiaga chapa job.
B grade Hindi picture के villain.
Akadai mbali na hivyo nafanyia kitu kulingana na venye naona ni vizuri ama ni mbaya.
No तो नहीं जानता। क्या पिएगा? कुछ नहीं। डर मत, पी ले।
Vuta fegi? Hapana. Mimi nakulaga nyama za watu na kunywa damu za watu wakati ninahitaji.
बोला था। क्या दर्द हो रहा है?
Nasikia venye umesifiwa na huyu dem kwa jina la Shayana. Ama ni aje? Si umeniambia huyu jamaa ni mdedri sana. Eh?
और एड़ा भी। आज से तू गोल्डन की जगह काम करेगा।
Nataka uchukue nafasi ya Golden. What? Sasa Jeans ndiye alijam. Nataka uchukue nafasi ya Golden. Na baada ya kuchukua nafasi ya Golden, kuna mtu nataka tuwe. Nataka uwe waziri wa elimu.
वही
Anaenda kutembea kwa shule fulani.
Alam.
Akiwa kwa hiyo shule utege kombora umulipue.
और तो बच्चों को नहीं मार।
Na watoto wenye watakuwa hapo. Watoto nini? Si watoto wenye watakuwa hapo. Si wakufe, hakuna shida.
Yes Khan.
Okay. Si wagi kina mama na watoto. Wewe unabishana na mdosi.
Arrogance.
Akaambiwa sikiza.
I like it.
Uko na kichwa ngumu.
बहुत ऊपर जाएगा।
But lazima ukamua huyo waziri wa elimu. Umulipue yeye na kila mtu mwenye atakuwa hapo karibu. Jamaa wetu alimwambia siwezi fanya hicho kitendo. I cannot kill innocent people. Ashraf Khan mwenyewe na kikosi cha wanapolisi. Don Gani akakamatwa na kuwekwa ndani. Wa! Hakuamini. Don Gani hakuamini. Chukua. Kamatwa na kuwekwa ndani. Unaona? Alikamatwa na akawekwa ndani stara kama hiyo. Sasa Commissioner Ashraf Khan akamuuliza Don Gani, what is your mission back here?
किस
Mission yako hapa ni nini? What is your mission? Why are you back to Mumbai?
बड़ा मकसद है।
Commissioner, Wewe tu ni ka commissioner. Mimi ni commissioner wa polisi, sio ka commissioner. Akamwambia ni wewe tu ni ka commissioner. Mimi najuana mpaka na minister. Najuana na president. Najuana na international terrorist. Kwa hivyo you can see me.
हाथों
Mimi najuana na who is who in this country and outside this country. Kwa hivyo kuweka mtu kama mimi ndani ni kujikosea. Kaa kando.
और पुलिस वालों से
Kwani utafanya namna gani? Ha?
Officer
Utafanya namna gani? Wacha nikuambie, utakuja kuniinamishia. One day utakuja kuniinamishia. Utajikojolea. Sijajikojolea? Unasema nitajikojolea? Sijajikojolea? Chukua moja. Ke, wacha kunigoga. Mimi nakwambia najua na baka na president. Uone saa hii tu minister atapiga simu na aseme niwachiliwe.
तेरे से बड़े बड़े police
Wewe polisi ni kitu gani mbele yangu sasa? Akamwambia sikiza, utakuja kujua Ashraf Khan ni nini wakati utakuwa unajikojolea. Mimi nijikojolee juu ya polisi? Oh yeah. Uweze jikojolea juu ya polisi? Utajikojolea.
में कोई कमी
Na punishment yako hapa ni usilale. Huyu jamaa akilala akisinzia, mpige mumvunja vunje. Siwe ni don gani eh? Kama we ni mwanaume lala. Wanapolisi wakapatiwa kila mtu chuma. Akilala mumpepete. Okay, ndigukoma. Nitakaa wazi. Sasa akae macho wazi. Kuikara uguo ritho. Ndiracũnga. Mwanzo punishment ni akilala avunja vunjwe. Punde si punde minister.
No.
Huu ni waziri wa usalama wa ndani. Nasikia tumemweka ndani Don gani?
लेकिन sir
Hai, hapana. Sisi hatujamweka ndani. Hatujamweka ndani sisi.
आपको खबर करूंगा।
Nani anasema tumemweka ndani? Bado hatujamweka ndani.
वो तो ना बोल रहे
Ai, hajawekwa ndani. What? Mnadanganyana kwa nini?
किसी को।
Akachukua simu haraka haraka.
Okay.
Minister, huyu ni Don gani?
Hello,
हाँ हेलो, मैं गनी भाई बोल रहा हूँ।
इधर इधर
Wewe mtu, hiyo simu ni ya kupigiwa tu, huwezi piga. Oi.
पास नजर रख।
Sasa commissioner amesema hapa basi hajamuweka ndani Don gani. Sasa huyu Don gani ako hapa basi angewachiliwa. Mwanzo minister alikuwa amesema wachiliwe, lakini sasa commissioner Ashraf Khan yeye amesema hapa basi hajamuweka ndani. Wa huku naye mwenzo wetu anampenda jamaa wetu, na hapa ndipo takuja kuona kweli basi, mtazamaji, kuna mapenzi. Unaona, kuna mtu anaweza kukupendea kitu mzuri. For example, unaweza mtu unapenda mtu, unasikia mtu anapenda mtu juu ako na maso, anapenda mtu juu ni handsome, lakini true love, mtazamaji, huyo mtu anakupenda venye ulivyo. Unaona, kama wewe ni mvutaji wa bangi, kama wewe ni muuaji, unafaa ukipenda mtu umpende hivyo alivyo. Kwa hivyo Manza akiendelea kutafuta jamaa wetu kwa sababu anampenda, anajua ni muuaji, ndio anajua ni muuaji, na jamaa wetu kweli anamuonesha yeye ni muuaji mpaka anaua hadharani mbele yake. Haya ndio mapenzi ya ukweli, mtazamaji, sio mapenzi kama ya wale watu mademu wako nao wako wa siku hizi. Unaona, mtu anakupenda kwa sababu wewe ni mrefu, ukikatwa miguu wewe mfupi, anawachana na wewe. Unaona? Na hii ndio nakwambia unafaa kuonyesha mtu wewe ni nani kabisa. Sasa Manza alikuja akapata jamaa wetu. Si umeniambia hauko karibu? Si ndio sikuwa karibu, nilikuwa hapa. Nilikuwa najua na unaniona, unamendanganya hauko karibu kwa nini? Mimi najaribu kufikiria nashindwa, najaribu kukula nashindwa juu ya mapenzi yenye niko nayo kwako. Si mimi ni madara. Mimi ni muuaji. Haijalishi kama wewe ni muuaji. Na sasa si unaona muuaji ni mtu mbaya. Wewe huoni ni vibaya kukaa na muuaji? Ha? Huyu muuaji ndiye ninapenda, hata nashindwa nampendea, lakini nampenda. Ni hiyo kwanza. Sasa siku hizi hata nataka nianze kumtafutia watu wakuje auwe.
तो निकालो।
Mimi naona nitahatarisha maisha yako. Enda. Anze akaenda. We, nataka kujua kama ananipenda. Unajua ni vizuri kujua dem kama anakupenda. Eh? Eh? Ni vizuri kujua kama demu anakupenda. Sio kukaa hivi eh? We, ati nini? Madam. Yaani wewe, ujue nakupenda wewe. We, simwambie huyu aende.
Simwambie mimi ni muuaji. Ashaenda, ashaenda. Aje akamwambia ashaenda. Walala yaye. Jamaa wetu akachungulia. Yenyewe akamwambia yenyewe unafanya udemu vibaya. Sasa huyu na yeye hafai kulala. Na leo hakuna kitu inakuwa mbaya kama usingizi. Mpaka amelewa na usingizi. Juu akilala atavunja vunjwa. Commissioner Ashraf Khan. Wewe, what is your mission in Mumbai? Umerudi Mumbai kufanya nini? Eh? What is your mission in Mumbai?
क्या प्लान है तेरा?
What is your plan? Eh? Eh, goja. Bado sijalala. Uliniambia nikilala ndio nitachapwa. Lazima utaniambia mission yako ni nini.
तेरे muscle सकता हूं मैं तुझे। Muscle मारना क्यों नहीं मार रहा है?
Utaniambia tu. Sitakwambia.
क्या कर
Wacha watu wajue. Serikali kitu umeniweka ndani wewe. Hata kazi hauna.
जानता है मैं
Magaidi wakijua, Ma Al-Shabaab, Ma Al-Qaeda, Mataliban, wote ni mabesti wangu. Wacha wajue umeniweka ndani. Ndio utajua mimi Don gani. Mimi ni nani? Najuana na kila mtu, watu wabaya, watu wazuri. Na huwezi niweka ndani mimi. Huwezi niweka ndani. Eh? Si unipeleke kotini uone nitatoka asubuhi. Eh? Tunajulikana nikienda kule jela nitafanya watu wote wawe magaidi. Nikienda jela nitafanya watu wote wawe magaidi kule jela. Wote wawe materrorist. Kwa hivyo hata jaji hawezi taka kunipeleka kwa prison. Juu nitahubiri terrorist huko.
से बाहर आने के लिए
Akaambiwa utajua na mimi nina mipango. Mipango gani sasa? Utajua. Mwanzo venye unadhani sio hivyo. Venye ninadhani. Kwani nadhani aje? Haya, aisuru. Manzi naye hawachi kufuata jamaa wetu. Kwanza alikuja pale jamaa wetu ameketi, naye akaketi. Na mabesti wanaona manzi wanaondoka. Hey, hii gari ya moshi imekaa leo. Manzi anajifanya anangojea gari la moshi, lakini anataka kubonga na jamaa wetu. Jamaa akaanza kukula vibaya. Nyam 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 mpaka anasumbua watu wenye wako hapa.
चाय चाय
Nyam nyam ndiaga ũguo niĩ.
चाय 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 चाय।
Chai chai chai.
हाँ सब चाय बोलो।
ए छोड़ो
We, niwekee chai.
हाँ सब।
Chai moja. Ng'ombe wewe, unakuja kuuza chai moja hapa, unaona mtu anajaribu kuongea na mtu. Wewe. Mimi ni bendem yako mwenye anakupenda na niko hapa. Na mimi nakula clips. Yaani unakula clips. Unaona niko hapa, badala uongee na mimi unakula clips. Kwani unakuwa mtu aina gani? Nikupende venye ulivyo.
दोस्त नहीं
Si mimi ni clips nakula. Wewe siku yote ushakuja na kitu kaniambia kula hii. Unataka nifanya nini? Dokedie nikule, nikule, oga mikono nikule. Sioga mikono nikule, unataka nikuletee nini ya kukula? Ai, wewe unaweza kulika kweli? Wewe unaweza kulika? Ni nini ushaniletea ukaniambia kulaga hii? Una shida hata ukiniambia ati kunanipenda, kunipenda, kunipenda ya mdomo. Ni nini ushaniletea? Ni nini ushaniletea ukaniambia kula hii my dear? Hiyo ndio kuonesha mtu nampenda. Kai, kwani nilipendana na nini? Ni nini ushaniletea? Watu washapendana, mtu anapelekea mtu kitu. Unadhani nakula clips juu ya venye nimeshiba? Okay, nikule, mimi nimekupea, mimi unikule.
लग
Wewe hapa sio pahali ya kukuliwa wewe. Okay, basi kula hii chakula ya mtoto, kula hii chakula ya mtoto. Hii ni chakula ya mtoto wetu, kula. Kitu kama hiyo. Tule wahe kindu nie. Unaweza kula chakula ya mtoto? Haya, si ndio umenipea. Gai. Mchezo. Unakula chakula ya mtoto. Kwenda, kwenda, kwenda. I love you, I love you, I love you. Nakupenda sana wewe. Ngom, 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 ngom.
गनी मेरी जान
Bagaidire na gukoma, woi ndigakome. Naye anajichapa. Juu akilala ile vita ataonwa hajawahi ona. Hicho ndicho kichwa chenye nazuia.
Set
Sasa usingizi inamsumbua, lakini polisi wamepatiwa orders, akilala avunja vunjwe. Ya huyo, we, delidho, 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 delidho. Niko jicho.
मुझे
Rudini kwenye mlikuwa. Mimi niko jicho. Wai, wai, wasa, jicho, jicho, bado sijadozi, niko jicho. Shida ni ati akilala ataonwa wo. Sasa anangorota kwa amefungua macho. Cheki ndio hiyo. We. Oh, okay, okay. Lakini.
Kuchungulia, kumbe hata wenye wanamuangalia walisinzia. Oh, bash. Mungu anakujaga namna hiyo. Sagodi ukam namna hiyo. Mumesinzia eh. Ndio huyo mimi. Alala yaye, akajua bash. Ni wakati wake wa kuhepa. Hamsa Kibira Kenyatta Makadara. Welele yaye. Ameamua kuhepa shasha. Amecheki kuona sasa wakati wake wa kuhepa umefika na sasa ni wakati wa kuhepa. Cheki. Kuchoma kwa upande wa nje akamulikwa na jua. Akajua bas, I am free. Uhuru inakujaga namna hiyo. I am free. Akaboeka. Kwa nini ameboeka? Kumbe amewekwa kwa cell ambayo iko katikati ya ziwa design kama hiyo, katikati ya Indian Ocean, katikati ya bara Hindi. Huko ndiko amewekwa. Sasa ikabidi arudi kwa ile seli yake vizuri. Juu anajaribu, anajua kujaribu kuruka, samaki kama vile papa na piranha hawatamsusu vibaya zaidi. Wamuthei kuria ndimenyeretie oi. Akarudi akapata hawa wameshaamuka. Hatukaambiwa ukihepa tukue, twekuo. Tuliambiwa ukijaribu kudoze tukue. Wasee, jicho nayo lazima nikae nikiwa jicho.
Gani भाई का बता।
Hakuna pale ambapo anaweza enda. Lakini majangili akina James wakiwa na Shayana walichora plan ili commissioner aweze kumwachilia Don Gani, wakamteka nyara binti yake Commissioner Ashraf Khan. Commissioner Ashraf Khan binti yake akatekwa nyara, kisha wakamdunga shindano. Kumdunga shindano wakamrape na wakarekodi kwa CD. Commissioner Ashraf Khan, angalia hiyo CD, tumeteka nyara mtoto wako na anarepiwa. Kama hutawachilia Don Gani, mbali na kumuua huyu mtoto wako, tutaweza kuweka hii video kwa internet, kila mtu ajionee. Commissioner Ashraf Khan sasa ameguzwa pabaya. Commissioner Ashraf Khan manze sasa ameguzwa pabaya. Mwanzo atafanya nini sasa? Maskini wa Mungu wala atatenda nini? Oyeyai, hakika aliweza kukosa otherwise. Sasa aliweza kukosa otherwise, ikabidi aweze kumwachilia yule jangili. Jangili hakika aliweza kuachiliwa naye ndio huyo, usingizi tu ndio inamsumbua. Don Gani amewachiliwa. Commissioner Ashraf Khan amekosa otherwise, lakini majangili waliweka ile tape kwa internet. Majangili waliweka ile tape kwa internet. Commissioner Ashraf Khan binti yake akirepiwa wameweka kwa internet. Kisha akaambiwa ukijaribu kusema chochote tunaua binti yako. Kama unamtaka akiwa uhai ukao kuwa amenyamaza. Commissioner Ashraf Khan. Lakini jamaa wetu alikasirishwa na lile jambo ya kuweka ile step kwa internet. Salman Khan akapatana na Shayana. Why? Why?
एक औरत हो क्या औरत?
Unawezaje weka picha ya mwanamke kwa internet na wewe ni mwanamke? Na kama ni wewe, hey, Jeans akaingia. Nini? Nini nini? Nini nini? Eh? Unashautia nani? Unashautia nani? Ai mnyonga. Ikawa sasa ni kitanzi baina ya watu wote wawili sasa. Wey. Wa. Doke. Kuja nini? Jeans na jamaa wetu Salman Khan hawajaisikizana hata kidogo. Jeans na Salman Khan hawajaisikizana hata kidogo. Why? Wewe sikuaminigi wewe, hata wewe sikuaminigi. Ng'ombe wewe. Kumbe wale majangili ambao waliachiliagwa na Inspector Tarpade. Ukumbuke Inspector Tarpade alikuwa ametuma magaidi wakuja hapa basi wamharas manze kwao nyumbani. Wale majangili wakakuingilia. Kijana akapigia jamaa wetu simu na akaweka loudspeaker. Unaona? Sasa jamaa wetu anasikia venye wanaharasiwa.
यार बाबा किधर जा रहा है?
Mnatukumbuka?
ए, चिल्ला।
Na wauliza mnatukumbuka?
Mnatukumbuka?
Don't touch me.
Wachana na mimi. Ndio mimi nawakumbuka. Nyinyi ndio mlikuja kwetu nyumbani. Nerwa chenye kijana anaongea, Salman Khan anasikia. Nyinyi ndio mlikuja kwetu nyumbani. Mlikuwa mnataka kurape sister yangu. Nyinyi watatu nawakumbuka vizuri sana nyinyi watatu.
क्या?
Ha? Unatukumbuka eh? Si ndio? Na saa hii tuko hapa kwa gari la moshi na najua tuko karibu kufika kwa railway station, tuko karibu kusimama. Nani amekuuliza hiyo? Si ninajua tuko karibu kusimama. Kijana anasema hivyo ili jamaa wetu ajue. Bash. Alitoka na wazimu. Wachaneni na sister yangu. Naona tumekaribia railway station kabisa, tumekaribia railway station. Na wewe nani anakuuliza? Tunakaribia tu railway station, tunakaribia railway station. Si tumefika railway station sasa na nyinyi ni wale watatu. Bash. Jamaa wetu amesikia ile story na ameishi kutafuta hawa majangili. Kijana akaona jamaa wetu akajua bash. Nyinyi venye nitawafanya nyinyi. Eh? Yaya, ndio hawa. Bash. Mukuthuo. Koguo nĩ gĩkĩ kĩragwĩta. Kumbe hiki kipindi we kinaita. Eh? Daniel Kigunya Bara. Wewe. Eh? Unaweza Daniel Kigunya Bara nje. Faster. Eh? Kamau Munyogoro. Kamau Munyogoro. Kamau Munyogoro. Wa. Duncan Munyo. Duncan Munyo. Okabawe. Nyinyi ndio ambaye mlikuwa mnajaribu kuharibia manzi wangu CV. Eh? Nyinyi. Eh? Hadharani. Na anaonesha manzi kabisa mimi ni muuaji. This what I do. Hivi ndivyo mimi hufanya. Chuma. Wa! Kisha gongeshwa ingine. Cheki. Na anatazama manzi pua shalala. Nani mwingine? Huyu aliamua kuruka atoroke. Kuruka atoroke, akapatana na gari lingine la moshi likipita. Cheki. Kavakura kavakura, kuruka gari lingine, pua, kagogo akasafisha barabara. Wa!
उससे ज्यादा
My dear, nakupendea kuua watu. Wewe dia wangu. Hii design yako ya kuua inanijazi. Waue kabisa. Wewe dia wangu. Sipendi ati watu wakiuawa, lakini nakupenda wewe the way you are. I love you the way you are. Nakupenda hata kama wewe ni jambaza. Hivyo ndivyo mimi napenda wewe. Nakupenda venye ulivyo. Okay. Hausa kivira kejata. My dear, hata mimi nakupenda. Oh, we, mimi siwezi kuwa my dear. Bwana ya brother. Mimi nimejiuzuru kutoka na ati napenda huyo dem. Kama huyo ndio tunapatiana kompi, wacha mapenzi ikae. Woye mimi. Woye, woye mimi. Kai woye, siwezi patiana kombe na mtu kama huyo. Mora gani? Juzi alipiga polisi. Sasa leo amepiga magaidi woi. Lakini binti yake naye hapa basi bila shaka pale binti yake Commissioner Ashraf Khan alisukumiwa mateso. Akasukumiwa mateso zaidi. Anasukumiwa mateso hapa basi binti yake Commissioner Ashraf Khan anasukumiwa mateso. Anateswa sana tena zaidi, maskini manzi. Anateswa sana tena zaidi kiasi kwamba wakati anateswa alikuja basi kuropokwa. Ilikuwa ni binti ya Commissioner Ashraf Khan. Kwa hivyo anajua stori zote zake hapa basi Commissioner Ashraf Khan. Kwa hivyo aliwaambia nyinyi ringeni tu, lakini siku yenu iko karibu kufika. Wakati ma undercover ambao wako kwenye territory zenyu wataanza kuwamaliza, mtaona moto. Undercover mgani? Undercover mgani? Manza akawaambia kuna undercover na mtakuja kujua ma undercover wenyewe ni akina nani. Undercover ni nani? Undercover ni nani?
Shekhawat.
Anaitwa Rajavia. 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 Manza akafaint. Undercover. Akampigia hapa basi bila shaka para Inspector Tarpade mawasiliano mbio mbio. Inspector Tarpade akamwambia chunguza, mwanzo kuna undercover. Kuja kuchunguza undercover. Undercover Inasemekana ni mtoto wake hapa basi Sherkanta Shakwata. Ni mtoto wake Sherkanta Shakwata. Undercover ni mtoto wake Sherkanta Shakwata. Akachunguza akapata undercover ambaye hapa basi ni mtoto wake Sherkanta Shakwata ni Aje. Aje
बोल कौन है? Retired
akamwambia mara moja basi, akamwambia Don Gani, kuna mtoto, kuna kijana kwa jina la Aje na ni mtoto wake Shakra hapa basi Sherkanta Shakwata, kijana wake kwa jina la Aje. Picha yake ikachomorwa faster faster, na Aje ni best yake Salman Khan. Faster mpaka kwake yule mzee kwa jina la Sherkanta Shakwata.
Din Asgar Gani, pet name Gani भाई।
Sherkanta Shakwata. Tunajua kuna mtoto ambaye ako undercover.
पूछो क्यों
Ha?
यार तू
Wewe ni retired police na mtoto wako ako undercover.
start.
Nilwa hapa ndipo manzi wetu Ayesha Takia anakujaga nini? Anakujaga mazoezi. Kwa hivyo manzi wetu Ayesha Takia alikuwaga hapa. Ulidhani hatutapata mtoto wako?
दूसरा क्लू, वो under cover cop
Ulidhani hatutapata mtoto wako?
अभी भी याद नहीं आया।
Na unakubali mtoto wako afanye uchunguzi? Anichunguza mimi.
तीसरा clue
Akaletwa Aje, best yake wa kiti cha kwanza kabisa basi Salman Khan akaletwa.
याद आया।
This is Wasane na ni undercover. Aje, unakuwa ukinichunguza mimi, kumbe wewe ndiye ulipiga simu nikakamatwa na wanapolisi. Wewe ndiye.
Gani भाई, Gani भाई,
Ui, tafadhali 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 monene, tafadhali monene, hata heri nipige magoti lakini siuwe mtoto wangu. Aje akaambia babake usipigie mtu yote magoti. Ui, kila kila kila, wewe huyo no, huyu ni jangili hatari. Tafadhali wacha nikupigie magoti. Daddy no, usipigie binadamu magoti.
पैर पकड़।
Mimi ni mwanadamu eh? Unaniita binadamu mimi? Tafadhali, unaniita binadamu? Akapigwa marasasi maskini jamaa wetu aje kumalizwa. Makosa yake ati amemuita Don Gani binadamu.
होगा बेटे।
Aje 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 aje. Huyu ni mtoto wako kwa jina la Aje ndiyo. We huyu kijana wako umemuita Aje.
Ajay है
Je, naye Rajvania nani?
तो तेरा बेटा राजवीर कौन है?
Rajvia ni nani?
हाँ,
Eh? Rajvia ni nani? Huyu ni Aje, ni mtoto wako amekufa ndiyo. Lakini niliambiwa kuna undercover kwa jina la Rajvia.
अभी मौत तेरे मुंह से सच उगलवाएगी।
Uniambie juu venye nitakufanyia hujawahi fanyiwa.
नहीं, लेकिन बेटे जैसा था
Alimwambia Aje ni mtoto wangu.
ऐसा था।
Hata kama ni mtoto wangu basi, hata kama sio mtoto wangu wa kuzaa, Aje ni kijana nilichukua kwa mtaa akiwa kijana mdogo zaidi. Nikamlea. Hakuwa na baba wala mama, nikamlea akawa mtoto wangu mpaka amekuwa mtoto mkubwa. Okay, sawa sawa. Je, mtoto wako kamili ni nani
बोल कौन है तेरा बेटा?
ambaye nasikia kwa undercover?
बोलता कौन है तेरा बेटा?
Mtoto wako ni nani?
Shekhawat.
Akamwambia naitagwa Raje Divinia. Ala, kumbe jamaa wetu Salman Khan ni undercover. Asante sana maridadi. He is a high commissioner of police, highly trained to be undercover. Amekuwa basi one of the best among the best. He's the best among the best. Alikuwa basi bila shaka pale jamaa ambaye ametrainiwa, ni jamaa ambaye basi bila shaka pale kuna mamlaka, ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale ni hatari kubwa zaidi. Amepewa mamlaka baada ya mamlaka, akafanywa senior commissioner na kisha akatumwa undercover kuja kufunya hapa basi bila shaka pale nini, kuja kuchunguza vikosi vya kimagaidi. Akamwambia huyu kijana wangu ambaye hapa basi bila shaka pale ndiye mdozi upande wa kiwana polisi, huyo kijana wangu ndiye hata aliweza kumuua Golden, akamuua Golden ili wewe ukuje ndivyo ukamatwe.
गर्व है मुझे उस पर, गर्व।
Na kamwambia huyu kijana na guts na niko na uhakika atakuwa. Niko na uhakika atakuwa.
वाला जैसा
Mimi najua nilizaa mwanaume, sio jangili kama wewe takataka. Siku yako ya kukufa imekaribia. Okay, ni nani?
Undercover 20
Ako undercover kwenye kikosi chako. Wakamkata.
इस वक्त वो कहाँ है?
Ni nani? Elewa mtazamaji, sisi tumeona sura, lakini majangili wameambiwa tu jina but hawajui. Hawamjui Salman Khan kama Rajveer, wanamjua kama vile Radhe. Unajua? Unaona? Wao wanamjua kama vile Radhe. Lakini mmoja amemwambia kuna mtoto wangu ambaye undercover. Unaona? Na tukaonyesha venye jamaa yetu alitrainiwa. Lakini magaidi, unaona? Magaidi hawajajua ni nani, hawajaambiwa sura. Huyu mzee Sherkan Shekhawat akamwambia unajua,
नहीं
mumewekwa kwa mtego. Hamtajua ni nani. Na wacha nikwambie Don gani. Leo wewe uko hapa juu, Golden aliuawa. Huyo mtoto wangu ndiye aliua Golden. Ndivyo wewe ukuje hapa. Ili ukikuja hapa ukamatwe. We Adu, nani aliua Golden? Si ni magaidi wake data hapa wale? Akaambiwa hutajua ni nani. Lakini leo unaniua, but kesho utakuwa ukijichokojolea ukikufa. Sherikant Shekhawat alimwambia vizuri zaidi, najua leo utaniua, lakini kesho utakuwa ukijikojolea. Okay, basi huyu mtoto wako ni nani? Umetuambia venye ametrainiwa, but hujatuambia ako wapi na ni nani. Hiyo siwezi kuambia. Juu nikwambie utaniua, nisipokuambia utaniua bado.
दूसरा देशपत कहाँ है?
तुझे बता दूंगा भी तू मुझे मार दे।
Tupatane ahera. Beta mimi juu najua nitaenda biguni, lakini wewe ukiniua leo, kesho na wewe unakufa.
बताऊं
That one I promise you. Leo unaniua, but kesho unanifuata, na wewe utajikojolea kabla hujakufa.
तेरी आंखों में आंखें
We no mwaka ugethugumira na wimire ucoke ukue.
मारे,
Kai ni uthoni
याद रख
ugethugumira ukemira ucoke ukue.
तूने मुझे तेरी मौत का काम
Kesho,
में से कोई जिंदा नहीं।
kesho lazima utakufa wewe na magaidi wako wote, hawa wote.
बाहर
Kesho mtakuwa mmededi.
मौत
Mimi najua nakufa leo, nimemaliza kazi yangu,
तेरा
but kesho wewe unanifuata.
मौत।
Kai, uko na uhakika kabisa kabisa nitakufa kesho? Nyoka ajira wakua. Utaniambia after umekufa. Haya. Mpaka nimeona, nimesikia kumenuka kifo.
तेरा मरा
Kwa nini unaniambia nitakufa kesho wewe? Najua kifo ni kitu baya sana kuabiria mtu. No ujirira gĩkuũ. Niĩ nĩ ndakwĩrĩra gĩkuũ niĩ. No hata kuniabiria kifo. Unawezaje niabiria kifo? Unaniabiria kifo. Babake Salman Khan. Kwisha maneno. Sasa jamaa wetu alipata ile habari. Alipata ile habari jamaa wetu. Watu wako hapo wengi zaidi. Ni sasa mpaka hapa basi bila shaka pale Inspector Talpade anapigwa mwashini na anaulizwa, je, mtoto wake Shere Khan Shekhawat ambaye ako undercover kwenye kikosi chetu ni nani? Lakini this time ali bro cover. Ali bro cover, yani alisahau akakuja na gari za kiwana polisi. He is a senior police commissioner. He is undercover. His name is Salman Khan. Walikuingilia na commissioner. Kufika hivi wana polisi wote wenye wanamjua ni Masarut. Inspector Talpade hawakuamini. Don Gani hakuamini kuona kabisa kabisa ati sasa Salman Khan ndiye mdozi wa wana polisi. Na jamaa wetu ndio akiwa na wazimu. Babake amemalizwa, babake mzazi. Jamaa wetu Salman Khan hakuamini. Manze na yeye haamini ati huyu jamaa ni mduzi wa waduzi wa wanapolisi na anajifanyaga jambazi. Jutu alikuwa anafanya undercover. But all in all, Shrikant Shekhawat aliye babake ni kuisha maneno. Aje ameishi kujifanya best yake, lakini alikuwa mwana polisi undercover. Pia ni brother wamelewa pamoja.
Babake Salman Khan. Kwisha maneno. Brother Salman Khan, yani Ajay, kwisha maneno. Hakuamini. Salman Khan hakuamini. Oh yeyai, washalala. Haamini kuona kabisa ati huyu ni babake na ni kuisha maneno. Ameishi kuangamiza magaidi akiwa undercover, huku akijifanya hapa basi ati yeye ni jangili, lakini mishoni yake ilikuwa ni kumaliza hawa magaidi. Imemcost babake. Wangefanya nini wala wangetenda nini? Ila tu basi kama ilivyo dini na desturi, kama ilivyo kimila, dini na desturi, wachukue basi miili ya hapa basi Shere Khan Shekhawat kabisa kabisa, kama rivyo hapa basi kimila, dini na desturi, wachukue miili yake aje halikadhalika na Shere Khan Shekhawat waweze kuiteketeza.
आदमी वैसे ही जीता है।
Jamaa wetu alikumbuka venye babake alimwambia wakati basi alikuwa anaingia undercover.
लड़ना
Babake alimwambia, kijana wangu, fanya kila kitu, maliza hawa magaidi. Mimi ni retired police, lakini nakutakia kila la heri.
मैं फक्र होगा तो खत्म कर।
Tengeneza mji wa Mumbai, wacha tuondolee kando na tutupilie kando na tumalizie kando na tuwaweke kando wote majangili, tubakie tukiwa na Mumbai yenye iko na amani.
मकसद live like a legend.
Kama ni kuishi, ishi kama legend. Kama ni kukufa, kufa kilegendary. I salute you my son and I wish you the best as you go undercover. Hayo yote nakumbuka venye babake alimwambia. But leo hii ni kilio kwa retired police ambaye alikuwa ni Shere Khan Shekhawat pamoja na undercover police ambaye ni Ajay.
भाई हम आपको
Wakati huo huo, Commissioner of Police alikuja akamwambia jamaa wetu, sasa hakuna lingine, your undercover has been blown na hakuna la kurudi nyuma. Kill these people and get my daughter. That is our mission now.
Plan
Uwa hawa watu wamalize wote. Revenge kifo cha AJ na babako na uniletee mtoto wangu.
करवाएगा
Salman Khan alimwambia, I promise you, it's either I live or I die. Either nikufe ama niishi, lakini Don Gani must die. Not tomorrow, not the day after tomorrow, not tonight, but today. Don Gani must die. Yani my dear, wewe ni mkubwa wa wanapolisi na unajifanyaga tu wewe ni jambaz. Nilitaka unipende venye nilivyo. Singetaka unipende juu mimi ni undercover. Nilitaka upende mimi. But kwa sai mapenzi kando, I'm going to do what I do best when I do the best. Alichomoka sasa akiwa ametokwa na wazimu. He is a senior police commissioner. Inspector Talpade Okabama na wake beti. Mimi mkubwa nakuambia ukuje kodoo. Kazi yako ni kujua kuwekelea watu bangi, si ndio? Pita hii. Mkubwa, unajua mimi ni OCS. Hapana, fanya mimi afadhali namna hii. OCS ya kitu gani? OCS ya kitu gani? Kuwekelea watu bangi, hiyo ndio OCS wako? Eh? Mkubwa, naweza kufanyia nini?
करेगा।
Ako wapi Don Gani?
आज मैं तुझे तेरी ड्यूटी उससे मुक्त करता हूं।
Na kila swali nikuuliza unajibu ukweli, juu kifo kiko karibu sana na wewe. Na kuuliza ako wapi Don Gani?
है वो
Ako wapi Don Gani? Ako wapi Don Gani? Mkubwa, tafadhali usinigoge mbele ya watu. Mbele ya watu ni nini? Don Gani ako wapi? Nitakuweka risasi kwa mdomo nikupiga marisasi. Wakati wa huo Don Gani akapiga simu. Nani amepiga? Don Gani. Okay, muulize ako wapi? Umuulize pahali ambapo amejificha na usimwambie ni mimi. Okay.
Hello Talpade. Hello Gani भाई,
Hello, hapa ni Inspector Talpade.
खबर कर दूंगा,
Bado huyu jamaa hajatoka hapa. Wewe umejificha wapi?
शहर में मत आइए।
Umejificha wapi?
हाँ,
Nimejificha na huku mashinani.
कहाँ सेफ है?
Na kuna mashinani kwa manyumba ndio. Oh, pale upande wa chini ndio. Okay, sawa.
Speedy speedy. Sasa jamaa yetu ameshajua pahali ambapo hapa basi wale majangili walipo na amekuingilia sasa. Bash. Wanted ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama.
हाँ बोल। मैं आऊं। मैंने पता
Unasema nini? Na amefika huku, hata amefika huku. Kwa nini umemleta huku? Unasema kumleta na ananitandika bwana, bunduki kwa kichwa. Sasa mjuge sana, amefika. What? Akawanza Salman Khan, hii ni revenge operation kwa manzi na kumalizia majangili. I have to accomplish my mission. Mission yangu ilikuwa ni kufagiria wote basi bila shaka pale majangili huko mitaani, na sasa nimewanza. Ng'ang'aduma Karash, cheki maneno kumaliza lishoni kama hiyo shasha. Salman Khan unachungulia nani? Salman Khan this time around hacheki na wao kama mwana wake bati kumaliza. Boom. Karash. Yule mwana polisi, we utanilipa pesa ngapi ni muue ako hapa?
मारने कितने पैसे दोगे?
Pesa milioni 50. Murage murage 50 milioni si yakwe muue. Kai 50 milioni ameenda. Ah, milioni 50 sio ratia. Jamaa wetu anawamaliza. Si kama yule mawe ya kichwa kumalizwa akiwa na machungu mbaya mbovu. Salman Khan, mkaua babangu na nyinyi ni majangili, mkaua baba yangu. Ah, that was one very big mistake. Shasha Njoroge Ndutura, Njoroge Ndutura, Kimani Kihuruta yoyoyo giuraga kufa milioni 50. Ah, siorera. Wa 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 cheki maneno Salman Khan shasha, pita na wao, pita na wao, anapita na wao, kupita na wao. Ashalala Geshohe Murago Karash, Geshohe Murago Karash, wengine ndio hapo upande wa nyuma. Jamaa wetu akaruka na kujishikilia stara kama hiyo, kisha punde si punde toka mbio mbio, chukua position, chukua kamata osa, kuwa mateke maridadi, kisha kumalizwa. Hey, matuko mnafua tenani Shayana na wao wako bamba tu bamba, wakuwa na Jinsa Jinsa jamaa wetu akaruka na kamata kamba, Jins akaruka, hakuna kamba. Ayo ndio sida kuruka na kuruka. Kuruka to kuruka. Yeye nadhani kuruka tu ni kuruka. Jins Karash, Jins kutambarizwa. Majangili wengine ndio hawa. Sina wakati wa kupoteza na nyinyi. Aliwanyeshea marisasi. Cheki. Kuonyeshea marisasi shasha. Kuonyeshea marasasi kisha ruka chini kama hiyo pano chini. Jangili ndio huyu na dinga. Jamaa wetu na yeye ndio huyo, mbio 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 mbio, akakanyanga kioo. Jangili akakuja kwa amepita basi na kioo design kama hiyo. Cheki, pita na kioo design kama hiyo shasha. Wa jangili kwenda kuchomoka, amaliziwa faster, leta bunduki. Jamaa wetu akacheka upande wa nyuma akaona Shayana. Jangili kushoot, akashoot Shayana kumaliza na yeye tambarizwa na kichuma. Shayana Karash. Haya ya ya ya. Wakana kiboi. Unakuja na nyundo. Sura hii. Akacheka kona pale kama manzi kariko kwa fasta fasta basi bila shaka pale taramisha kamba na kumchomoa yule manzi. Yes yo. Wale majangili wengine yuko hapa basi bila shaka pale Don Gani. Don Gani bai. Don Gani bai. Kitambo waweza kuvunja hapa basi ule mlango ameshachomoa kamanzi. Cheki, ameshachomoa kamanzi. Faster faster. Sasa wa huyu ni yule binti ya commissioner Ashraf Khan. Faster faster. Kupiga marasasi wapi jamaa yetu manzi ameshachomoka. Kisha nyuma yao mrethau kumenuka mtu, sio kumenuka mtu, hapa mna mtu. Kumbe walishoot marisasi yakaisha. Hakuna mwenye kona marisasi. Nikijunge domo kole. Junge Karash. Akapasuliwa mdomo. Cheki. Junge. Junge. Pasuliwa mdomo. Hey, guy. Oka. Akaona hapa Kuna tukemiko akarusha kuchoma jamaa wetu. Ni nini hiyo sasa? Eh? Deaga mwaki. Deaga mwaki. Nakulaga moto mimi. Akavua lile vazi lake la kiwana polisi. Bash. Cheki kujaza. Wa! Maso exactly kama yangu. Motimorage haya kumalizia sasa. Hakuna mwenye kuna bunduki. Mkaua babangu, mkamaliza babangu. Eh? Babangu mkamaliza. You made one very big mistake. Tatwa moja. Kwanza wewe Don Gani bai. Don Gani. Wa Don Gani aligongwa masikio ikapoteza kusikia. Kisha majangili wake wanamaliziwa. Washalala. Masikio yamepoteza kusikia. Masikio yamepoteza kusikia. Yake Don Gani. Chukua. Majangili wake wanamaliziwa stara kama hiyo shasha. Nakuta nani? Nambao. Ni wakati masikio yanarudi nomo sasa.
जिस दिन तेरा सामना एक सच्चे police officer
Akakumbuka venye aliambiwa utakutana na mwanapolisi wakati wajua mishoni yangu utajikojolea. Immediately akajikojolea. Haya. Akakumbuka venye aliambiwa hapa basi bila shaka para Sheikh Shekwat kwamba atakunia kwa atakufa kwa amejikojolea na akakunia. Dakemia. Nidamia. Niliambiwa tu kuwa kuna mtu atafanya nikojoe, nimekojoa. Niliambiwa nitajikunia, nimejikunia. Sasa nimebakisha tu kukufa. Eh? Hebu imagine sasa mtu kama mimi nilikuwa na kuamini wewe. Kweli serikali iko na mkono mrefu. Imagine, sikuwa imagine mtu kama wewe unaua watu kuua. Eh? Ukaua Golden ndio nikuje. Ukaua magaidi wake data pa wale wote, kumbe wewe uko kazini. Kweli sisi tulikuwa wajinga. Sasa unarushia nani dondi? Akamisi. Hebu angalia baka sasa gumi na kuchukua. Unarushia nani kangumi kaupuzi kamako. Rushwa gongeshwa mamitungi. Wa anaitwa Salman Khan na Dangamanya. Ukaua babangu kwanza wewe. Eh? Ukaua babangu nani? Ukamaliza babangu. Sasa hebu angalia, nimekojoa, nimekunia, alafu nimevuja damu na mdomo. Hii ni kifo aina gani? Eh? Si ni kuonewa sana ukikufa hivi. Hebu angalia, angalia. Meno yangu imetoka, mafi imetoka, mkojo nishajikojolea kitambo. Umebakisha kukufa sasa. Kila kitu umefanya chenye ambacho sasa umesalia brother, umebakisha kudedi. Na wakati wako wa kukufa nilisema ni leo, sio kesho wala kesho kutwa, sio hata usiku wa leo. Unakufa sasa hivi. It is time to die. Akachukua kichupa, lakini alikatwa nacho. Cheki, nyang'anywa kichupa na akakatwa shingo. Don Gani bye. Don Gani kusha maneno. Inspector Tarpade na yeye ndio huyo. Inspector Tarpade. Inspector Tarpade alikuja mbio mbio, akaona huyo ni kuisha maneno. Kichupa chini. Akaambiwa namna gani?
Deal हो गई क्या?
50 million imepotelea. Hakuna deal. Unamaanisha kitu gani mkubwa yangu? Unamaanisha kitu gani? Kisha akachukua simu akamdungia sasa na kumpigia mawasiliano commissioner. Akamwambia commissioner namna gani? Don Gani ni kuisha maneno, lakini pia Inspector Tarpade pia yeye amekufia kwenye hiyo operation. Ati nimekufa.
Sir?
Sa niko uhai. Kwa nini unasema nimekufa? Si mimi niko uhai, unasema nimekufa kwa nini? Kwa sababu unakufa saa hii. Sura hii. Umekuwa jangili, umekuwa ukiua watu, umekuwa ukishirikiana na magaidi, umefanya uovu mwingi zaidi. People like you have to die for a better tomorrow. Inspector Tarpade, Kwisha maneno. Majangili wote ikiwemo Don Ganibai, akina Data Pawale, Shiva Golden na Shayana, akina Jinsa, wote kwisha maneno. Majangili wote basi wakiwa na kwisha maneno. Hapa basi na marka cheki naona nalo picha letu They Wanted. Ni maisha maisha. Akomishini wako Man Selector atiwa pa ranking DJ ranking Afro Amigos The Indian Guru.